Utajiona tena kule.
Ni hapo tu utajionea.
Mm. Mm.
Ya, karibu karibu sana. Karibuni wapendwa wa Kristo, karibuni tena. Karibuni, karibuni. Tuendelee kuchangia, tuendelee kuchangia. Tunakuwa hapa tena kwa
Mm.
yeah. Endelea kuchangia, endelea kuchangia. Partage tu. Unaweza partage kwa ama ku group. Start. Yeah.
Okay.
Partage kubami kama kuna yao ama kwa page yako.
Niandike.
Sawa. Sawa.
Okay.
Karibuni, karibuni, karibuni. Tunaendelea kuwachunga tena. Tulisema kwamba leo ni tutakuwa na vipindi viwili na saa hii tuko hapa ndani ya nyumba tena.
Mm.
Karibu, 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 karibu kwa sauti ama kwenye sauti ya Winnipeg Swahili TV, ambapo leo tena tunakuwa hapa kabisa bila wasiwasi. Tunaendelea kualika, tunaendelea kuwaitaita kabisa kila mara, na muendelee kujiunga, muendelee kujiunga, muendelee kujiunga, muendelee kujiunga, tuko tunawasubiri. Kumbuka leo ni kipindi Mchungaji na Ushuhuda. Leo kabisa tuko ndani ya studio, tunaendelea kukualika wewe ambaye bado uko nalala, unafanya nini? Karibu. Kujeni, kujeni kabisa, kujeni, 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 kujeni. Basi tunapoendelea kusubiri wewe, acha kwanza tukupatie hawa waimbaji kidogo wasikie jinsi wataenda kukubwagiza. So na hawa waimbaji wanapoenda kukubwagiza wasikize, baada ya hapo tunarudia tena tukikuachia nafasi uendelee, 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 uendelee kujiunga pamoja na sisi. Ya, endelea kabisa. Karibu, endelea kuenjoy.
Olokotaki nga na potopoto Yesu, otomboli ngai ye, opesa ngai ntina na miso ya bato ebele. Ulinilokota kwenye matope Yesu, ukanipandisha, ukanikalisha kula na wafalme. Ndio maana naringa nikisema kiburi changu
Tunakuwa ndani ya nyumba, tunakuwa hapa kabisa ndani ya nyumba kama kawaida. Tulikupromettre kama tutakuwa hapa, na leo tuko ndani ya nyumba kabisa. Hakuna tena kudanganya kabisa, tuko ndani ya nyumba, ndani ya studio. Na leo nilisema kwamba tutakuwa kabisa, tulisema tutakuwa kabisa ndani ya nyumba, hakuna haja ya kushinda uko najisumbua, tuko hapa kabisa. Endelea kushare video ya leo, endelea kushare kabisa, endelea kusubscribe kule kwenye YouTube, kila mahali Winnipeg Swahili TV. Kuja muingie kabisa. Leo tuko ndani ya nyumba na mchungaji wa Mungu ama mtumishi wa Mungu Papa Donatien. Papa Donatien ndo tuko naye leo hapa ndani ya nyumba. Endelea kushare video, endelea kushare video, share video, share video kwa kila mtu kabisa. Nataka tu nikwambia kwamba Winnipeg Swahili TV iko hapa, mahali ambapo najisikia kuwa huru kabisa, mahali ambapo najisikia kwamba unajisikia. Papa Donatien, unasikia leo?
Niko sawa?
Uko sawa kabisa?
Ndio, niko sawa kwa neema ya Mungu.
Kabisa kabisa.
Mm.
Ninataka kusema hivi ya kwamba hapa tunajisikia huru sana. Hapa tunajisikia huru kwa sababu saa hii tuko katika kitu kingine tofauti. Tulikuwa na kipindi kingine ambaye iliisha kabisa mbele yetu, na kipindi hicho utakipata kwenye YouTube. Kwenda uandike tu Winnipeg Swahili TV, utapata kabisa pale kwenye YouTube. Usikose kutulike, usikose kutusubscribia ili ukuwe unapata video zetu za kila wakati. Usikose pia kuziangalia zile video zote ambazo ziko pale za wachungaji. Kipindi ni Mchungaji na Ushuhuda Wake. Najua kuna watu wengi ambao wanajiuliza maswali, wanasema wow, kwani ni nini mbaya? No, tulisema ya kwamba lazima tupate wachungaji waje hapa tuzungumuze na wao. Unajua kuna watu wengine haswa zaidi mchungaji, kuna watu wengine wanafikiria kwamba nyinyi kuwa wachungaji hapa mulianzia hapa, na wengine wanafikiria petete ni mabule kwa sababu umefika Canada unaanza kufanya mabule.
Mm. Ambo?
Lakini ndio sababu tukaona tuanzilie kipindi cha Mchungaji na Ushuhuda, watu waelewe kwanza Papa Donatien ni nani, watu wamjue alikujaka aje tu akaonekana kuwa amekuwa pastere ama amekuwa mtu wa kanisa, vitu kama hiyo, aliokoka aje ske hivi na hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio sababu leo tuko hapa, na sasa nataka watazamaji leo nisema tuko tunaongea, hatupigi simu kwa sababu sio kipindi cha kuuliza maswali, hapana.
Ndio.
Hapana, kwa sababu ni ushuhuda wa mchungaji.
Mm.
Na leo nimefanyikiwa kumpata tena mchungaji ambaye nampenda zaidi, mchungaji ambaye iko humble, mchungaji mtulivu, unaona. Na leo tuko naye ndani ya nyumba. Jaribu kushare tu video hii. Na mimi kila mara nasemaga kwamba watumishi wa Mungu utawapatia nini? Sio sadaka utawapatia, lakini mpatie likes.
Mm.
Mpigie zile ma likes wako tu wenye unatupa tupa pale, mupige tu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Presence yake ni ya maana kabisa kuwa hapa ndani ya nyumba ama ndani ya studio yetu.
Ndio.
Na vile vile tunaendelea kukimbia kabisa barabara ya haraka kabisa, barabara kabisa bila hata kukawia, tuko kwa spidi ya ajabu. Katika Winnipeg tuna kampuni, kila wakati mimi nasema tuna kampuni ambayo inatumika kufanya vitu za kuhama. Ukitaka kuhama wa contacte, namba yao inapita hapo kwenye Winnipeg Swahili TV. Utaweza kupata, muite ndugu Willy, atakuona kabisa, atakuhamishia mahali pote kwenye utaenda, ikiwa unaenda Brandon, ikiwa unaenda Winkler, ikiwa unaenda Steinbach, ikiwa kote kwenye utaenda, yuko tayari kuendelea kukufanyia vile ambavyo unahitaji. Na zaidi ya yote ninaendelea tu kukuambia kwamba usikose kutulike, alika watu, share video zetu, share hizi video zetu tukitoka hapa Winnipeg, jijini Winnipeg. Unajua kitu cha muhimu ambacho unaweza mpatia mtu ni kumuencourage mtu. Hakuna kitu kenye unaweza patia mtu isipokuwa kumuencourage, na kumuencourage ndio kushare video zake. Unashare video zetu za Winnipeg Swahili TV, unazishare kwa watu wanaziona. Usiangalie hiyo program peke yako na unanyamaza, hapana.
Jaribu kufanya nguvu yako yote. Ukishaona tu notification yetu, tumia mtu mwingine, na ule mtu mwingine naye atatumia mtu mwingine. Vraiment nitakuwa nimefurahi na tutakuwa mtatuhimiza na sisi tuendelee kufanya kazi mzuri, tuendelee kufanya vitu vizuri kila siku. Basi nataka nikuambia kwamba tumeingia kwenye nyumba leo. Ndani ya nyumba leo
Mm.
tulikuwa na kipindi kizuri ambacho kinaitwa Tujenge, aseme tuelimishe jamii, ambaye ililetwa na mwalimu wetu mzuri, mwalimu Boss. Boss Namwira, tena big up, tunakupatia nafasi kwa kuweza kupata wakati mzuri kukuja kutufundisha, na tunaendelea tena Wednesday na hiyo kio kipindi wazazi, tunaongea juu ya wazazi na watoto na malezi na majukumu na vingine vyote ambavyo mtavipata hapo kwenye YouTube. Na leo tena bila kukawia, nimepata neema kubwa wala nafasi kubwa ya kuweza kumpokea mtumishi wa Mungu. Nilisema ya kwamba nitaenda kuwapokea watumishi wa Mungu wote. Saa zingine shetani tu ndio siwezi pokea, lakini watumishi wote wenyewe watakubali kuja kwenye Swahili WINNIPEG Swahili TV. Tuko karibu kuwakaribisha ili waweze kutupatia shuhuda zao tuweze kuwaelewa. Hatutaki kesho watu waanze kusema no, unaona, sijui, unaona, unaona, unaona. Tafadhali tujiunge, twende kwenye WINNIPEG Swahili TV. Ingia kwenye WINNIPEG Swahili TV page yake, piga pale kupage ya WINNIPEG Swahili TV, kisha ingia pale ili tukikuwa tunaenda live upate notification zetu. Na tunawashukuru wote ambao mnaendelea kutufuata. Tunaona Pastor Theo, Mungu akubariki. Tunaona anasema kwamba tuko pamoja. Asante sana Evangelist Daniel Kamana. Pia tunaendelea kualika nyinyi wote ambao mnatufuata. Tunaona The Bible Quiz, Msafiri, bwana ni Pastele ama ni gani? Pastor Musa ama ni evangeliste.
Mm. Mm.
So wote tunawakabidhi mikono mwa Mungu, mkuje kabisa, mtufuate, mshare video zetu ili tuweze kuzungumza mawili matatu.
Mm.
Basi bila kukawia na kwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu tena, ambaye bado hajazungumza, lakini ninataka sasa utamfuata kwa sababu mimi yangu inakuaga ni kuuliza swali, ndio inakuaga yangu pastor. Mimi juu sijui ujumbe wako wala sijui maisha yako, na mimi nakuya kama msikilizaji, lakini napenda niulize swali, napendaga niulize swali, na lile swali saa zingine mtu mwingine anaweza kuwa nalo pia, lakini kwa sababu hatupani nafasi ya kuuliza maswali, juu tukifungula vya maswali mtu ataanza kuuliza maswali za mingi.
Mm. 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 Ndiyo.
Ya sasa tunasikiza tu mtumishi yenye atazungumzia na tunasikia.
Mm.
Baada ya pale tutamaliza basi, na hiyo itaishia pale.
Mm. Mm.
Karibu basi, karibu tena papa.
Nasema asante.
Ndio, karibu.
Mm. Nawaza mbele ya yote tutaanza na maombi, tutajiweka mikono ya Mungu, kwani sisi wenyewe hatuna hekima, lakini tutaomba Roho Mtakatifu atuongoze leo.
Ndio. Ndio.
Ee Mungu Baba, tunasema asante Baba kwa kutupatia muda wa kufika hapa kwa kuja kuongea Baba kuhusu maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Sisi wenyewe si kitu mbele yako Baba.
Ndio.
Tunahitaji Roho Mtakatifu wako kutuongoza Baba tangu mwanzo mpaka mwisho. Tunasema pia asante Baba kwa watu wenye kutufata sai katika nyumba zao Baba. Ee Mungu, uwe pamoja nao Baba. Roho Mtakatifu waguse ili wafuate maneno yetu Baba, kwani ni wewe unagusa roho ya watu. Tunasema asante kwa yote kupitia jina la Yesu Kristu Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Amena.
Okay.
Asante sana Pastor.
Mm.
Nashukuru sana kwa maombi kabisa. Unajua kwa kila kitu ni maombi kwanza, ndio silaha na ndio tangulizi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na leo mimi nataka kama tabia yangu, nataka tuzungumuze.
Mm. Ndiyo.
Nataka tuzungumuze kwa sababu nataka tuifanye kama mazungumuzo, lakini watazamaji ambao wanatutazama pia wanataka kusikia kutoka kwako.
Mm. Ndiyo.
Na kama jinsi tulisema ya kwamba ni kipindi ni mchungaji na ushuhuda.
Mm.
Yeah. Kwa wale wote ambao mnaendelea kutufuata, muendelee kufanya likes zenu, muendelee kufanya Mshare kabisa, mupige makofi, mufanye kila kitu kile mtataka kwa ajili ya mchungaji. Ukisikia kwamba unajengwa, basi karibia karibia kabisa, mpatie pastor like yake na itasaidia zaidi. Basi nataka kuzungumza pastor. Nataka kwanza kuuliza hivi, mchungaji ama Papa Donatien ni nani kiroho, ama ni nani? Acha niseme tu ni nani.
Okay, nitasema kwanza hivi, unajua mimi natumika sana utumishi wangu kwa kanisa ya Kifaransa.
Ndio. Ndio, kuna shida mkifaransa
Ndio maana mimi nazoea sana kusema Kifaransa, lakini nitajikaza niseme hii Swahili ya kwetu Afrika Kongo.
utajikaza. Ndio kabisa, ndio.
Na mimi nashukuru watu wenye kutufuata saa hii, nitawaomba vraiment wabaki pamoja na sisi. Naona hapa ndugu yangu Ferdinand iko wa huko Hamilton, kunaona wadada wengine wa huko nini Vancouver, naona Patrick rafiki yangu tunazoea kuongea naye sana.
Ndio. Kabisa. Okay.
Wandugu wengine wote mtatufuata kwa makini.
Ndio.
Mimi jina yangu wananiita Donatien Mumbere Nyelele. Me hapa Winnipeg wananizoea sana kuniita Papa Donatien wala Baba Sara.
Ndio.
Niko mtumishi wa Mungu kwa kanisa la Calvary Temple French Fellowship.
Ndio. Acha kwanza tufanye papa.
Ndiyo, na njoo kwenye mimi namtumikia Mungu.
Ndio wasikilizaji wapate sauti vizuri.
Okay.
Ndio.
Na nisema mimi jina langu ni Papa Donatien, ni Donatien Mumbere Nyelele.
Ndio.
Me wananijua sana kwa jina la Papa Donatien hapa Winnipeg, na niko mtumishi ku kanisa la Calvary Temple French Fellowship hapa mjini Winnipeg.
Ndio. Asante sana.
Ndiyo mimi hule.
Asante sana. Mumempata kabisa watu wa Calvary Temple ambao muko hapa Winnipeg. Na leo tumekubali ama tumepata neema ya kuwa pamoja na yeye kwenye Winnipeg Swahili TV. Na kama vile alivyojielezea akasema kwamba yeye anafanya katika hali ya Kifaransa, na ni kweli wakati ambapo mtu anazoea lugha fulani inakuwa changamoto kidogo, lakini kawaida tunajua kwetu kunyumba Kiswahili tunaongeaka, yes, lakini unakuta kwamba kinakuwa na Kifaransa kinachanganyiwa changanyiwa, na sisi pia hatuko Waswahili wazuri.
Ndiyo. Ndiyo. Okay, ndiyo kabisa.
Tumeneemika tu kupata ile nafasi kwenda Kenya na kupata kale ka Kiswahili kidogo kidogo, lakini na sisi sio wote ni hivyo hivyo. Na najua wale ambao mnatufuata msijali ikiwa anaweza kuchanga Kifaransa kidogo, jaribu kumuelewa vile, kwa sababu hiyo ndio iko, kwa sababu ya mainchi ambazo tumetembea tembea ndani za Kiingereza, za Kifaransa, za nini, tunachanganyika.
Okay. Ndiyo.
Ya, lakini nataka kusema kwamba mtamuia radhi wakati wote ule atakuwa na pita kwamba ameongea kwa Kifaransa kidogo tu kuchanga, ikiwa tutatafsiri ni mzuri, hakuna shida.
Okay.
Na ninataka kuendelea Pastor Donatien. Nataka kuuliza hivi, uliokoka vipi?
En tout cas, ndugu Baleke, labda utaacha nianje kumwanzo, sababu hii iko vraiment iko occasion ya kuonesha watu, sababu wako na sheria wa kujiuliza wakati unamtumikia Mungu.
Ndio, ndio. Okay, acha tuanzie pale. Acha tuanzie, chukua hiyo nafasi, chukua. Ushuhuda kabisa ulio bora.
Hatuwezi kuwa blame wakati wanajiuliza huyu naye anamtumikia Mungu, lakini kweli alianja alikomala namna gani kwa kufika kumtumikia Mungu.
Ndio. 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 Yep.
Mimi nawaza hatuwezi kuwa blame kwa ile makesio. Iko kweli unapaswa na kujua mchungaji wako alikomala namna gani, alimjua Mungu namna gani.
Kabisa. Ndio.
Mimi kwangu mimi nilikomala katika jamaa ya Kikristu.
Okay.
Nilizaliwa kwetu ilikuwa ni Butembo, na nilizaliwa katika jamaa ya Wakristu Katoliki évidemment.
Ndio.
Mama yangu alikuwa mmoja wa viongozi wa Katoliki ya Legio Maria.
Okay.
Donc nilikomala katika maisha ya Kikristu mpaka nilieneza miaka 12. Nilikuwa mwenye kwenda kanisa kwa misa kila siku. Nilikuwa hata parmi wale wanitaka ba kiana kidogo kidogo wanapitaka na padiri mkanisa, okay, wa servant.
Waseriva. Ndio.
Nilikuwa mmoja wa baservant mkanisa Katoliki. Lakini wakati nilieneza miaka 12, wakati nilimaliza école primaire na anje école secondaire, nikakwanja kuwaza sana, nikaona sijengwe tena na mafundisho ya Kikatoliki.
Okay.
Sikukuwa tena convaincu na mafundisho ya Kikatoliki.
Ndio.
Juu nianja kusoma vitabu mingi na kuwa na elimu mingi, nikaona vraiment Enseignement catholique haziniconvaincre tena.
Ndio.
Bon, na gisi kuwa nafasi ya kwenda, nikaacha kwenda kukanisa. Mais malheureusement wakati niliacha kwenda kukanisa, nikaanguka mu maisha sasa ya délinquance ya kibandi sana.
Oh, wow, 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 wow.
Mi siogopake kutémoigner maisha yangu kwa ile 12 ans.
Kabisa, ushuhuda ni wa muhimu zaidi kwa Mkristo aliyeiva kabisa.
Ndiyo.
Yes.
Juu mwa ile 12 ans mara moja nikaanza kuvuta bangi, nikaanza kunywa pombe tena yote ya muhimu ya namna yote, pombe yote.
Wow, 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 wow.
Déjà à l'âge de 12 ans, moi j'ai commencé à fumer du chanvre, nianja kunywa pombe na kuwa na maisha mabaya. Juu unajua kama uko na 12 hautumiki, lakini unakunywa pombe, unavuta sigareti, yafaa kununua sigareti, yafaa kuvuta, kuuza pombe, utauza namna gani?
Ndio.
Ifo uibe juu hauna kazi. Donc nikaingia mwa ile maisha ya délinquance, na nilikuwa bado mtoto kidogo, 12 ans, nikaanza kuvuta bangi, kukunywa pombe, na nilifanya en tout cas 17 ans mwa ile maisha ya kuvuta bangi na kukunywa pombe.
Wow.
Ndio maana mimi nasemaka mie mwenye anavuta bangi hakuna mtu anaweza kuniambia mie, wala mwenye anakunywa kapombe analewa hakuna vitu anaweza kuniambia, juu niko na experience sana ya ile vitu.
Ndio. Ndio.
Unasikia?
Pastor, nafurahi sana kwa sababu umeongea hiyo. Na mimi nafikiri ikiwa unavuta bangi ama unakunywa sigara ama unakunywa pombe, nafikiri leo utapata ushuhuda mzuri. Kama hawa waliacha, kwa nini wewe hauwezi acha? Kumbe kupitia ushuhuda kuna mabadiliko.
Ndiyo,
Najua kuna mtu utaenda kubadilisha leo, Pastor.
ndiyo, na hiyo ni ya muhimu sana katika ushuhuda wangu, sababu sio rahisi.
Karibu sana. Ndio.
Acha nikwambie ndugu yangu, sio rahisi kuacha kuvuta bangi, sio rahisi kuacha kuvuta sigareti.
Haiko. Ndio.
Au moins hata pombe kwanza. Juu pombe unaweza kamata décision, nasema bon, nitafanya hata 2 3 jours bila kunywa pombe, lakini sigareti ni ya kila wakati, kila saa.
Wow. Wow.
Kwa gisi kuna hawezi kulala bila kuvuta sigareti. Donc sio urahisi, na hiyo ni ya muhimu.
Uraibu kabisa.
Mtasikia pourquoi mimi naitia ku témoignage yangu, puisque ile njo ilinibeba kwa wakati yenyewe nili réfléchir sana.
Ndio.
Juu nilikuwa na mama yangu alikuwa Mkristo, mara mingi alikuwa akinisukuma anasema unaingia mu maisha namna gani, acha kuvuta pombe, acha kukunywa bangi, lakini sikukuwa vraiment naweza kuacha. Mais ile maagizo alikuwa ananipatia ilikuwa inaingia mu akili yangu. Ilifika wakati mmoja mimi nasema non, tout de même maisha yangu inaharibika. Juu ile kuvuta bangi iliniletea retard sana mu maisha yangu. Kwa gisi muloko yangu mwenye ananifuata nyuma alikia kumaliza école secondaire mbele yangu, miaka 3 mbele yangu, mwenye ananifuata nyuma yangu.
Oh.
Donc mimi nikia kumaliza nipata diplôme d'état peut-être même 5 ans après mon petit frère. Juu ya nini?
Wow.
Juu ya ile maisha ya kuvuta bangi. Alors ifika wakati mmoja nikasema non, il faut siku moja niafike kwa kati ya kuacha hii maisha ya kuvuta bangi na ya kukunywa pombe. Nilipiganisha kwa nguvu yangu, nilikuwa mimi nafika hata mimi nakamata hatua, nafanya mwezi mmoja bila kukunywa pombe, bila kuvuta bangi, lakini nitajikuta tena nilishakuya kurudilia kuvuta bangi. Mpaka nilimaliza kwa hilo, nilimaliza kama école secondaire 1982, nikatoka nikaenda Bukavu kwa ISP Bukavu. Mekule Bukavu tena, unayoa kama mtu iko si tukua najita wa bill, ukafika fasi tu utayoa kuingia kuma fasi ya kupata kwenye utakuwa nauza bangi. Nikakia jikuta mule msoko ya Kadutu kule masoko kama mitaa ya Bwaki kule, nishaya déjà fasi ya kuuza bangi.
Makope.
Nilikuwa ku ISP lakini niko navuta bangi, niko ku ISP niko navuta bangi. Mais lakini akili kuna niambia non, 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 il faut un jour que tu cesses de fumer. Au nilikuwa mimi napima, mimi naacha, naendelea, naacha, lakini narudilia. Mais siku moya nikakutaka una évangélisation iko mzuri. Siko évangéliste.
Ndio. Ndio.
Vraiment il faut kukuwa na évangéliser sana.
Ndio.
Unayo wakati si tukua na komala Afrika kukuwa na kwa ba évangéliste bakuwa napita na matraité huko mavitabu vimoya hivi
Bule pamphlet budogo budogo kabla babatemwe banapanaka eh?
ndio mais ilikuwa nakuwa ni ba protestant tu banakuya na bule matraité hata kuhubiri, lakini anakupatia ile traité, na ile traité muko fundisha, ukaisoma kabisa utaone na kugusa.
Ndio.
Excusez-moi. Alors nikakuta mwaka nipatiaka ile traité na banaandika mo experience ya garçon mwa mwalipita mu maisha yenyewe nilikuwa napitia ndani. Na yeye vile alikuwa mulevi, alikuwa mwenye kuvuta bangi, kisha alikuwa mwa ile problem iko unajiuliza namna gani anaweza kuacha kuvuta bangi. Mwa ile kutafuta solution, siku mwaka ajikuta nafika mkanisa, Bakamuhubiria neno la Mungu, akapokea Roho Mtakatifu, akaokoka. Et petit à petit ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikampatia nguvu ya kuacha kuvuta bangi na kukunywa pombe.
Wow.
Na mimi nikasema, oh, donc c'est ça la solution. Kumbe na mimi naomba nimrudilie tena Mungu. Na njo ile saa nilikuwa Bukavu, ilikuwa mu 1989. Unaona?
Ndio.
Nikaenda kunini ku groupe charismatique ya katedrale ya Bukavu, ku Katoliki. Nikaanza kufuata kule mafundisho na kweli nikaanja roho ikanigusa, wa Mungu anigusa, nikaanja kuacha kuvuta bangi na kukunywa pombe. Mais ça nilikuwa mu groupe charismatique quand même, nikakuya jikuta vraiment maenseignement, je ne sais pas, misi je n'ai rien contre l'église catholique, najua ni mjo mwenyewe nilikomalia, siwezi kubatukana, mais vraiment sikukuwa najisentir à l'aise na maenseignement nilikuwa napata mu catholicisme.
Ndio.
Alors nikajidécider, nikatafuta, nikakuya kuingia mu groupe moya bakuwa banaita La Voix Internationale, VOA Internationale. Nikafuata maenseignement na kule njo nilianza kumtumikia Mungu. Bon, évidemment nikafuata maenseignement kule na directement nikaanza kumtumikia Mungu mwa ile bakuwa naita ministère de la Voix Internationale.
Okay.
Okay, ilikuwa mu 1989. Donc njo kwenye kabisa nilisentir que mimi napaswa kumtumikia Mungu, na njo ile début ya 1989. Kama unaniuliza wakati gani nilianza kumtumikia Mungu, mimi nitakwambia ni depuis 1989 à Bukavu. Faites le calcul toi-même. Fais le calcul. Naweza inakuwa karibu,
Presque ma trentaine.
oui, une trentaine d'années.
Yeah. 31, 32 pale.
Oui, donc ce n'est pas là na njo kwenye vraiment niliingia contact na Biblia.
Wow. Wow, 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 wow.
Oui. Donc njo pale kwenye nilianza kumtumikia Mungu.
Mpaka sasa sijui kama uko unaendelea kutufuata, na mi nataka kusema hivi ya kwamba kama vile alishazungumza, uangalie miaka ambayo aliyoifanya tayari
Ndio.
kuanzia 1989 mpaka leo, yani ndo wakati alijiangaje ku vitu za Mungu sasa bien bien,
Ndio. Ndio. Wewe.
haiko mwende.
Wewe.
Donc mtu ashafanya plus ya 30 ans mu ministère, lakini peut-être kesho ukimuona unafikiria kwamba huyu ni mabule, huyu alikuja kufanya bule juu anafika Canada.
We bana wazaka tulianjia tu hapa WINNIPEG, hapana.
Nataka uelewe, na ndio sababu Mungu alifungua, aliniinspire kwamba tuweze kufanya hiki kipindi cha wachungaji ili kuweza kuweka picha fulani kwa watu wale ambao wanajua hawawezi kuamini wachungaji.
Ndio. Ndio.
Ya, najua baraka zako utanipatia nazo mchungaji, kwa sababu mimi ninapokea wachungaji na baraka zenu lazima nizikule.
Okay.
Sasa ni baraka ziko zinaingia kutoka kwa wachungaji.
Ndio.
Kila mchungaji nikimpokea hapa anapasha kuniachia baraka.
Ah.
Hii WINNIPEG Swahili TV lazima ibarikiwe.
Ndio.
So nafikiri tumezungumza zaidi. Umesikia tayari kwenye alianzia.
Ningali naendelea.
Ndio pastor.
Nitaendelea.
Niko nataka kuambia si kama pourquoi inaonekana ba pasteur ba mingi walipita mu Katolike. Juu ba majorité nasikia nilikuwa Katolike, nilikuwa hivi.
Bon, tu sais, ndio. Unajua mie niko parmi les gens mi sipendaki tena ku critiquer une confession religieuse.
Ndio. Ndio.
Siafaa kuitika sie bote catholicisme njo ilianjaka kwetu, ba la plupart njo yenye ilituleta kwa Kristo, kutufundisha jina la Yesu Kristo.
L'église universelle. Église universelle. Ndio. Ndio.
Alors peut-être que mtu hawezi kujisentir à l'aise kule, mais nomba quand même, à mon avis personnel, mi siwezi kuwatukana kuwa nini kutukana hiyo confession religieuse.
Ndio.
Kule njo tulianzia na njo kwenye mama alituingiza ku hali ya kujua Mungu na tukakia kutoka na kufikia kumapali fasi kwenye nilikwambia.
Ndio. Ndio.
En tout cas, mimi nashukuru Mungu kuona watu wa mingi wako wananifuata. Mimi naona dada Elodie Bashizi alikuwa mwanafunzi wangu Kampala, iko Ottawa, ananifuata. Naoma Fatuma Katampara anakuwa ka Hamilton, asante sana dada. Naona dada Elise Neku, malheureusement yeye iko Togolais, mais tu ne m'écoutes pas ma soeur, mais bon, je dois parler en Swahili, c'est puisque nous sommes dans une émission de Swahili.
Parler.
Naona Juma King anakuwaka États-Unis, rafiki yangu pia. En tout cas, nafika kwa wakati yenye 1989 naingia katika nini ministère ile tulikuwa tunaita La Voix Internationale, na directement nilianza kukua mmoja wa viongozi wa hiyo ministère kwa kuhubiri neno la Mungu.
Ndio. Niambie pasteur. Ndio. Ndio.
Alors nikibakia Bukavu 1989, 1995 nikatoka, nilikuwa ningali célibataire, nikarudi Butembo kwetu, na huko nikaendelea
Ndio.
Kumtumikia Mungu katika hiyo ministère ya la Voix, na njo kwenye nilikutanana na mke wangu, ma très belle chérie que j'aime beaucoup, nawazi kwa ananifuata, haiko ananifuata, najua tu
Ya, hakufuati? Mama mpatie papa like. Leta like zake za mingi.
mabizu za mingi sana. C'est ma chérie que j'aime beaucoup, nilimrencontre mwa ile ministère ya la Voix internationale, mais ye quand même alikomalia sana mu église protestante ya nini ya CEPAC, njo kwenye alibatiziwaka, mais quand même à ce moment-là alikuwa anaenda ku ministère de la Voix, na njo kwetu nikutaka tukaoana naye 1998, mais 2000 nikatoka mu ministère de la Voix puisque nikia constate bo doctrine yabo nini vitu mingi mingi, bo sipendi kuchamba hiyo ministère, mais njo mwenye niliwaka be Biblia mimi nayo hata Pasteur Bahati naye mwenye ana iko ananifuata na yeye wakati mwa alifanyaka experience ya hiyo ministère de la Voix internationale, balikuwa na mafundisho mzuri mazuri, lakini balikuwa un peu à côté puisque abakukuwa na kubali ubatizo wa maji mengi.
Ndio. Mamachi.
Mimi nitoka ku Katoliki, sijui kama nilibatizwaka wakati gani, juu kule wanabatiza watu wangali batoto.
Ndio.
Mimi nakuja mule ministère de la Voix, hakuna siku aliniambiaka ubatizo.
Ya ubatizo.
Unaona, alors ça nilifika mu 2000 ikanichanganisha kiloko. Nikaingia vraiment entre 2000 et 2004 nikaingia mu période spirituelle yenye mimi naitaka kwangu mie ilikuwa distraction spirituelle. Période moya ya distraction sana. Bibi yangu na batoto waliendelea kukuwa naenda kwa kumafundisho ya ministère de la Voix, mais mimi nilikuwa naona non, il faut ni trouver fasi yenye mimi najisentir à l'aise kabisa katika utumishi wangu kumtumikia Mungu.
À l'aise.
Mais malheureusement pendant ile 4 ans 2000 2004 nikaingia mu distraction, nikafanya hata vitu ya politique juu nikaingia mu mouvement ya Mbusa Nyamwisi. Kama unaona parfois mimi napenda kujiintéresser parfois kudonner ma vie juu ya politique, ni juu quand même pendant les 4 ans nilikuwa parmi ba coordonnateur pembeni ya Mbusa Nyamwisi, ba coordonnateur ya RCD-KML.
Okay.
Na sikuwa naenda tena mingi sana, nikaacha kabisa utumishi, nilikuwa naenda kukanisa marahaba,
Ya, vitu yani vitu za kanisa kabisa ukaweka kwanza ukaona ndio.
nikaweka à côté en tout cas. Mais 2004 bon, nikapata démarche ya kukuya Kampala, ya kutoka Congo kukuya Kampala. En tout cas sasa nilifika Kampala, tulifikia munyumba moya ya Mkristo, mama moya Mkristo, sitasema jina yake hapa, alitupokea.
Ndio.
Tulikuwa mimi na mloko yangu Ginyelele, tulifikia munyumba moya ya Mkristo, ule mama Mkristo, na ile siku akaleta batumishi ba jeune, des jeunes serviteurs de Dieu. Façon yenye balifika munyumba bakaomba, bakanihubiri neno la Mungu, nikasikia tena ninachamuka mwakili, nasema ici akumbe mimi nakukia rudia mube yangu.
Vinachemuka. Munani mubea.
Oui, au j'ai compris kama Mungu anakuita kumtumikia hawezi kwepa.
Hawezi kuwepo.
Ile histoire ya Jonas en tout cas ni kanini?
Bayona kabisa. Yeah.
Unaweza kwepa, mais Dieu s'arrange toujours pour te rappeler dans le ministère.
Vraiment.
Oui. Et j'ai compris cela. Na njoo batu benye banatonaka tunakakamana na kumtumikia Mungu.
Ndio.
Asema hapa banakazana na hivi juu ya nini, hapapatake kitu, mbona biko kule? Puisque nous avons compris que usema unaenda tu, Mungu anakuramener tu. 30 ans ici kama tushatoka.
Kabisa.
Tushapita mu vya mingi. Mais unaonaka Mungu anakuleta tu. En tout cas sasa nifika Kampala ile 2004 nikasikia mwakili yangu kabisa sonnette nali nasema non, tu dois revenir à la parole de Dieu, au ministère. Na nikaendelea nikaingia Kampala, kulikuwa kanisa moya pale ilikuwa chaud, très chaud sana Kampala mwile wa kitu walikuwa naita New Life Center, na pasteur moya walikuwa namuita Isaac Tembo. Benye balikuwa Kampala mwele masiku saba ndugu ba Mugugu, Victoire Mugugu rafiki yangu alikuwa kamwele kanisa akinifuata sasa na yo kile kanisa ilikuwa kabisa très chaud mkampala mwele masiku.
Ndio.
Mais nikaingia mwele kanisa pendant un mois, mimi sikuwa serviteur de Dieu mwele kanisa. Après un mois bakatutuma mukambi ya Kiaka, Kiaka tu. Kule kufika Kiaka tu tukaingia mkanisa moya pasteur moya hivi. Sasa nilifika Kiaka njo nikakumbuka no pour kwa kuonesha Mungu engagement yangu ke mimi natafuta kumtumikia mena sasa kabisa mvua ya kweli ifo mimi naitika kubatiziwa.
Ndio. Okay.
Ouais.
Na mkambi njo nilibatizwa. Mimi nilibatizwa nishakuwa déjà mkubwa sana, nishakuwa na batoto, puisque ile saa nilikuwa na bibi, nishakuwa déjà na batoto nifika Kampala niko na 5 enfants.
Okay.
Voyez.
Ndio.
Nikaitika kubatiziwa, kisha pe après pamoja na bandugu wengine, Pastor Theo, Pastor Kefa mwenye ko ananifuata saa hii, tukaanja kanisa yetu pale mkambi, na njoko nikaanja kumtumikia Mungu mwa ile pastor.
Ndio. Okay.
Juu Pastor Kefa njo alikuwa pasteur titulaire wetu, mimi nikakuwa natumika naye sa pasteur assistant, na Bateo alikuwa pale na mafonction zao, na njo tukamtumikia. Ukamuuliza Pastor Theo, Pastor Kefa, banajua gisi tulitumika ensemble mwa ile kanisa, na leo ingali inaendea na watu mingi waliokoka sana mwa ile kanisa.
Iko na kufata Pastor Theo, iko live kabisa na kufata.
Kazi yenye ba pasteur Theo balifanya, tulikuwa tunabatiza batu mingi benye balikuwa nabatizwa même mwaje yangu tona mama shako mala na kwa nasema na mimi nabatiziwa. Donc on a fait beaucoup du travail mwa ile kanisa. Alors après 3 ans et demi nikatoka, nikaenda Kampala, nikaingia ku kanisa mwa walikuwa naita GSS ya mtumishi Pastor Method. Ule Pastor Method ndio mimi nitaka vraiment pasteur wangu wa Afrika. Tulitumika naye mwa ile nini kanisa ya GSS, donc Jésus Christ c'est le Sauveur. Ko pasteur niko toujours en contact naye.
Ndio.
Après pale njo nilikuya sasa hapa Winnipeg.
Wow.
Na nikakuya jikuta maisha ya Winnipeg, mimi najikuta niko ku Calvary Temple kwa Pastor John.
Wow. Wow.
No. Njo kifupi ya ile kisi nilikuya kufika kumtumikia Mungu. No. Ndio.
Ndugu mtazamaji, sijui kama unaendelea kutufuata, unaendelea kutusikiza mahali pote ambapo upo.
Sijui kama
Tuko ndani ya studio hapa mjini Winnipeg, Manitoba, Canada. Na kipindi chetu ni Mchungaji na Huduma Yake. Na tunaendelea kuzungumza. Tayari umepata historia ya mchungaji mahali alipoanzia na jinsi alienda akafika. Historia yake kwanza ilianzia kukatolike, kakuja ikapanda ikafika kwa hizo kanisa ambazo aliongea huko Uganda nafasi nyingine, na mpaka sasa tuko Winnipeg. Nilisema kwamba tutakuwa tukizungumza tungali tunapata historia yake kwanza, maybe kwa mwisho mwisho nitakuja kumuuliza maswali maswali kidogo.
Okay.
Ndio sasa nimesema kwamba wewe endelea kuweka sikio lako, endelea kutega sikio lako, sikie yale ambayo anaendelea kutuambia.
Okay.
Unajua watu wana shuhuda tofauti. Kuna watu wana kabisa akikaa hivi anaweza kukumalizia hata in semene iko na kuambia ushuhuda wake, na kuna mwingine naye anaweza kuambia tu leo.
Ndio. Wewe.
Unaona wanasema hivi, aseme the greater the test, the greater testimony.
Yeah. Okay.
Ukiwa na changamoto nyingi, na ndio vile ushuhuda wako utakuwa.
Ndio.
Na ninataka kusema hivi ya kwamba saa hii tumefika Winnipeg ambapo tuko na mchungaji Papa Donatien ambaye tuko naye hapa kutoka Calvary Temple. Na Pastor, wakati ulipofika Winnipeg sasa, nini ambacho kiliendelea sasa? Ndio tunataka kujua.
Okay, ndio kabisa.
Sababu wakati ulitoka Uganda ukafika hapa, na ulifika hapa ukapokelewa kama pastor ama ilikuwaje?
Okay, nitaendelea. Mbele ya kuendelea nashukuru tena watu naweza tulikuwa nao mkanisa yetu ya Kiaka, wengine biko mbali wanaanza kunifuata. Mi naona mama Karamba Mwamini, tulikuwa tunakuita mama Kulutu, iko Australia, iko ananifuata, anasema asante mama.
Ndio.
Ni batu benye banayo historia yetu.
Ndio.
Na ile kanisa tulikuwa ndani Kiaka, vraiment ilikuwa kanisa multiculturel. Si hatufuatake kabila mu marelation zetu. Kama huyu mama mimi nakwambia iko Karamba Mwamini, haiko wa kabila yangu. Unasikia iko alikomala Goma, Rwanda, tuko naye, tulikuwa tunamheshimia sana mama. Tulikuwa hata na Banyamulenge mkanisa yetu, tulikuwa na batu ya kutoka Burundi, ba kutoka ba Burundi.
Ndio.
Alors 2009 njo nilikia fika hapa Winnipeg. 2009 nililetwa na sponsor wa Mamenonite ya ile kanisa kwenye Pastor Kivi anafonctionne.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Normalement si njo tulipashwa kufungula pale kanisa. Sasa tulifika pale, pasteur mwenye alituletaka, mwenye alitupokea, akaturuhusu tukwe tunafanya maombi. Tulianja pale chumba ya maombi, mie na Pasteur Theo na ndugu mwingine banamuita David ashakamia Ottawa, tukaanja kuomba pale.
Lakini Calvary Tembo French Fellowship ilikuwa kule, mais si tulifikia kwanza Pembina, sababu tulikuwa hatuyayoa mungini, hatukaanja kuomba pale, tukaanza kufanya maombi pale kukanisa ya Bamenonite.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siku moja tukatembelea kukanisa ya Calvary Tembo, tukatembelea kule, alo nikajikuta nikakutanaka bo sijui tena ma circonstance gani, mais nikakutanana na mke wa nani, wa Pasteur John, bibi yake ya Pasteur John, Mama Betty, mwenye mimi napenda sana, mnafurahia.
Mm. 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 Mm.
Iko mtu mwenye baba yake tulikuwaka naye mwa ile ministère nilikuambia La Voix yenye tulikuwa tunaongoza Butembo.
No. Okay.
Alors iko
Alikuwa Kenya.
Betty alitoka Butembo kwenda ishi Kenya, mais alikuwaka Butembo kwanza.
Yeah. Yeah.
Najua na maisha yake angali ya fie muloko, mais baba yake ni mwenye tulikuwa natumika naye ensemble mwa ile ministère ya La Voix.
Ndio.
Alors sasa nifika ku Calvary Tembo akaniona, njoo akasema, "Oh papa, ushafika?"
Oh.
Nisema, "Oh, mimi nakuona ushakomala." Ndio nishaolewa na bibi yangu iko mtumishi hapa, na yeye ndio alienda kuniprésenter kwa Pasteur John, akasema, "Eh bwana, nishaona baba yangu mwa alifika hapa, antukana kwaka un serviteur de Dieu."
Mm. Kwa Pastor John. Ndio. Mm.
Na Pastor John hakuhésiter, siku mwaka ni panga kumahubiri kwa kuhubiri pale ku Calvary Tembo.
Mm.
En tout cas mahubiri yangu ya kwanza nilifanyaka pale, je crois ileta bénédiction kabambi kwa watu, kufuatana na benye Pasteur John peke alikuwa niambia, nasema, "Non, les gens ont été bénis par ta prédication, ton enseignement.
Ndio. Kama ushuhuda pia eh? Mm.
En tout cas mimi naweza penda tutumike pamoja, tuendeleshe kazi pamoja."
Ya Mungu. Mm.
Na njo vile nilibakia ku Calvary Tembo. Na mimi nashukuru sana. En tout cas mimi nasemaka mwai Calvary mwai Winnipeg, s'il faut dire wanitafute père spirituel wangu, nawaza ni Pastor John.
Mm.
Juu kama mimi najulikana hapa leo kama mtumishi wa Mungu, kama serviteur de Dieu, ni juu ya Pastor John.
Vraiment. Mm.
Hata si mwambiake vile, mais nomba nayo kwenye iko que pour moi je le respecte beaucoup, na mke wake Mama Betty, puisque kama mimi najulikana leo kama serviteur de Dieu hapa Winnipeg ni juu ya Pastor John.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
Nafurahi sana kwa sababu umeweza kureconnaître. Unajua wanasema kama mu maisha il faut quand même kureconnaître. Wakati mtu anakufanyia kitu cha muhimu, ni kitu kenye sio lazima kikuwe kikubwa zaidi, lakini kile kitu ambacho kinaweza kukupatia uzima ni lazima kuremercier.
Ndio. Wewe. Ndio. Ndio.
Na ni mzuri Waswahili wale wenzetu Waswahili wanasema asiye shukuru ni mkafiri.
Ndio.
Unaona? Na furahi kwa sababu umereconnaître hiyo presence na kusema kwamba mchungaji John Salumu ambaye nafikiri anatufuata na pia kukusikia kwamba ulimfanyia katika hatua zako za hapa kabisa, kwamba aliweza kuwa kabisa mojawapo ya kukusaidia kujiintegrate hapa kiimani zaidi.
Ndio kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Vraiment nashukuru. Na baada ya kutumika na yeye, kulikuwa na changamoto zozote zenye uliona kwamba kweli hizi zilifika, ama kulikuwa na vitu vingine ambavyo vimekufanya ujisikie kuendelea na yeye pia, ama ulijisikia kwamba unaweza kutoka uende na wewe utengeneze kanisa yako? Lakini mbele utaongea hapo, nitaka kuuliza hivi, kuna swali nitaka kuuliza ili lisinipotee. Nitaka kuuliza, wakati ulitoka Uganda ama wakati ulitoka kunyumba, ulipata nafasi, ulikuwa wewe umepata nafasi ya kwenda shuleni ukasoma Biblia? Kwa sababu tumepata wengine wanakuambia niko na doktora, niko sijui na degree mwi, niko na nini.
Okay.
Sasa nataka kuuliza ama ilikuwa tu ni neema tu ambayo ilianguka tu kusema kwamba Mungu anakuita ukuje ukamtumikia. Sijui unaweza kutuelewesha pale hivi.
Ah, bon, mi en tout cas mi nasomaka sana bitabu sana.
Ndio.
Mi napendaka ile vraiment kujiéduquer personnellement, donc éducation permanente. Mi napenda soma sana.
Ndio.
Mi sitakwambia kama ku ngambo ya Biblia nienda ku collège biblique nikapata degree wala nini, ah ah. Mais quand même nifuata ma formation mingi, surtout ma cours par correspondance mingi sana ya Biblia, siwezi hesabia.
Ndio.
Donc kwa nafua kila mwaka, nikimaliza hii nafuata hii, nikimaliza hii nafuata hii.
No, ni kusoma, hiyo ni masomo.
Na mimi nasomaka maenseignement mingi ya ba, donc mimi napenda sana maenseignement écrit ya n'importe quelle confession, hata ikuwe ya ba Témoin de Jéhovah, hata même ya ba frère branhamiste, nasomaka tu pour que nijiinstruire, unaona.
Ndio.
Alors Congo nilifuata ma Ma cours biblique par correspondance mingi sana, niko na macertificat kunyumba. Na mkambi sasa tulifika mkambi, tulikia kufuata cours moya pamoja na ba pasteur. Pasteur Teo alikuwa ndio Pasteur Thomason. Juu Pasteur Thomason mimi namjua depuis kiaka haya haya hata alikuwa kabisa, eh?
Hayaoa. Depuis Uganda.
Juu sasa ile watoto walikuwa namkita kaka Thomason, mais leo ashakuwa papa Thomason. Donc yeye anakuwa Pasteur Thomason, papa Thomason.
Endelea kwa pasteur. Ndio.
Alors pamoja nabo tulifuata cours moya balikuwa naita curriculum international.
Curriculum vitae.
Ah, non, international.
Sio.
Alors ni cours moya tulifuata na ba Pastor Thomason na tukapata madiplôme mwa ile cours.
Okay.
Sasa nilikuwa fika hapa Winnipeg, mimi na remercier sana Victoire Mugugu. Victoire Mugugu aliniinteresse sana, akasema no pasteur, haifai tu kukuwa na ubiri ubiri hivi, antuka kuja nikuoneshe kwenye utafuata masomo ya Biblia.
Ndio. Ndio.
Tulifuata masomo ya Biblia mimi na Victoire hapa yenye banaita donc SOUL, iko SOUL, School of Urban Leadership.
Okay.
C'est-à-dire balituforme sa ba leader ya makanisa za hapa za humu mu Amérique.
Zairibe.
Donc vraiment c'était basé seulement sur le leadership ici en Amérique du Nord, États-Unis na Canada. Ya koma ya kulead, ya kuwa leader mu makanisa za hapa tena za urbe, donc za muville. Comme njo nilifuata pale. Au niliuliza seme ku Calvary Tembo kama niliendelea. En tout cas, sasa ile nirubilia mara kwanza, Pastor John vraiment alituencadrer sana.
Ndio.
Pour moi, en tout cas, j'ai beaucoup appris kupembeni ya Pastor John. Alikuwa na maqualités zimwa zenye mimi sikukuwaka nazo. En tout cas nikazipata kupitia yeye.
Ukazipata kupitia yeye kabisa.
Juu mara mingi tulikuwa bawili, yeye na mie, yeye ndio alikuwa anahubiri na mimi ndio nilikuwa namsaidia. Parce que yeye ndio alikuwa pasteur titulaire, mimi akaniambia non non. En tout cas, question enseignement et prédication tutakuwa tunaziassurer si bawili.
Ndio.
Kama nakamata muda fulani anaweza kuniambia okay, na wewe kamata 3 dimanche hii, tafuta thème yenyewe yenyewe utafundisha.
Ndio.
Et nous avons travaillé, kanisa iliendelea, ilipanda kabisa. Na njoo kwenye nisema ni pendant que niko nafundisha na niko nafuata ile cours biblique, nini école biblique nilikuwa nafuata hapa, na ikanisaidia sana kukomala mu mambo ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Mpaka yenye Pastor John aliamua kutoka na kutoka Calvary Tembo kwenda fasi mahali pengine, na sisi sasa tulibakia ku Calvary Tembo mpaka sasa, na tunaendelesha kazi tu pale ku Calvary Tembo.
Calvary. Okay.
Ndiyo njoo ile.
Vraiment ni mzuri. Sijui kama uko naendelea kutufuata. Uko naendelea kutufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Na ninajua kwamba kweli watu wengi wanataka kusikia maujumbe, wanataka kusikia maisha ya watu, kwa sababu ukweli ni kwamba nilisema kwamba nitafanya nguvu zangu zote kuwaitisha wachungaji wote, kila mtu aje atuambie kidogo. Sio kwamba ni lazima, lakini kwa ile hali ya kuweza kuwafanya Wakristo, kwa sababu tuna wachungaji ambao ni wachungaji lakini washirika wao hawajui hali zao za kiroho, wala hawajui waliokoka vipi. Wanamuona tu ni mchungaji, lakini wanashindwa kwenda kumuuliza mchungaji uliokoka vipi, unaona?
Ndiyo.
Lakini tukaona kwamba ni mzuri zaidi wakati ambapo tunakuja hapa mbele ya TV ambapo kila mtu anatuona na mtu anatoa ushuhuda, na haswa zaidi wale ambao wanakuona. Unajua monde ya leo ni tofauti. Hii vitu uko naongea leo ni kitu itaenda kubakia, kitu itabakia siku kidogo.
Ndiyo.
Utasikia mtu anaanza kusema Pastor Donatien, eske tunaweza ya nakumbuka nilifuata video yake kunani alikuwa anaongea juu ya ushuhuda wake, unaona? Na inasaidia zaidi. Leo uko hapo umebakia kwa kanisa la Calvary ambapo mchungaji John alikuwa anahudumia, eh?
Ndiyo, ndiyo.
Tena itakusaidia juu kesho mtu asikuje kusema kwamba huyu alikuja tu amepewa huduma, amepewa, hajui experience yako, hajui ulianzia vitu za kanisa aje, hajui.
Ndiyo. Ndiyo.
Nataka kuuliza hivi pastor, hapa Canada wanatuambiaka aseme ukiwa hapa Canada ukitoka kunyumba hawakurekonetrake kama pastere sijui nini. Eske wewe kama pastere hapa Canada, eske Canada inakurekonetre kama atake pastere?
Oh, hiyo iko shida yenye unasema pale ni kweli, iko vitu vyenye hawezi kunini.
Ndio.
Unajua tulikuwa tunatumika na Pastor John pale ku Calvary Tembo.
Ndio.
Mimi nilikuwa sawa leader mwa ile kanisa Mais yeye njo alikuwa reconnu kama pasteur, puisque yeye njo alikuwa banitaka crédit pastoral ile.
Kama pasteur. Credential, something like that.
Okay, vitu ya vile unaona, njo yenyewe alikuwa alishapata kuwa Pentecôtiste.
Ndio.
Alitoka akaenda, sisi tukabakia, lakini kwa neema ya Mungu, juu sisi Calvary Tembo French Fellowship hatuko église indépendante.
Yeah, muna dépendre na ndio
Mimi sitasema ni kanisa yangu wala ni kanisa ya mtu fulani, hapana. Tuko mu hiérarchie ya Calvary Tembo et tuko sawa branche francophone ya Calvary Tembo, unasikia?
ya Calvary ya English. Oh yeah. Yeah.
Donc tuko na pasteur wetu mzungu ni Pastor Bruce na bengine ba pasteur, mais en tout cas tumepata neema ya kukuwa reconnu comme le membre de pastoral, donc mon corps pastoral ya Calvary Tembo.
Wako chini.
Tuko déjà reconnu mie na Pastor Mika comme des membres du corps pastoral ya Calvary Tembo.
Ndio. Okay.
Mais benye habalipwe, puisque unayo hapa ba pasteur banalipwa, unasikia?
Kawaida. Ndio.
Mais inye tuko nafanya iko bénévole, donc tuko nafanya vraiment bénévolat, c'est-à-dire atulipwe, mais au moins nous sommes déjà reconnus comme des membres ya corps pastoral, donc comme des leaders.
Benevola.
Na tulisha kufanya déjà ile processus ya kulomba ile macrédit ya kipasteur hapa, c'est-à-dire ku jusie tuko hatuko ba mennonite sa ba teo, tuko mu assemblée des pentecôtistes ya Canada.
Okay.
Les démarches sont déjà faites, ni juu ya hii corona inakuya kutokea, mais en tout cas tukua tushatuma déjà ma demande zetu mi na Pastor Mika, et on espérait que aingifika hata mwezi wa 8 kama hatuyapata ile crédit, puisque ni ya lazima sana.
Coronavirus. Mika juu ya kwako.
Unaweza kujita huko pasteur, mais unafuna ingia mu système ya inji unaishi ndani.
Ya nchi. Ndio.
Mais pour le moment nous sommes là, na njo yenye tuko na ngoya, c'est pourquoi unasikia ku Calvary Tembo, eh? Na njo maana nilikuambia nisi bwana pale usiandike Pasteur Donatien, andika Papa Donatien.
Papa Donald.
Ndio maana una comprendre sasa.
Oh, mtazamaji ambaye anatazama unaweza shangala kabisa. Na mimi nilikuwa nishaanza jiuliza hiyo question.
Ndio.
Pourquoi hakuniambia? Kwa sababu wakati nilikuwa nataka kuweka titre pale, titrage, anasema namwambia nataka kuandika Pasteur Donatien, anakatala. Inanileta ku question ingine. Unasikia hiyo enyewe unaniandikia inanileta ku question ingine ambayo inauliza, kwa sababu kuna question mimi napenda kuuliza wachungaji. Donc naona we ni kama unataka kuiconfirmer. Cela veut dire mtu hawezi kuwa pasteur kama hana kundi ambalo analoliongoza.
Oui, tu vois, mimi nasemaka tunanjaka utiliser na ndio maana mie personnellement, ça c'est mon avis personnel, batumishi wengine basinisikie mubaya, sipendaki baniite sana pasteur.
Ndio.
Unaona, pasteur nomba unakuwa na kikundi kenye unaongoza.
Ndio.
Pasteur iko saa berger.
Ndio.
Comment utajita berger na una puisque ndio yenye tunaanja ona leo, des pasteurs sans berger et des bergers sans pasteur.
Na hauna mbuzi, hauna Sans pasteur.
Huko unaona même wengine ba Kristo wanamuuliza kanisa yako ni nani? Ah, mimi nakuwa kwa makanisa yote.
Sinaga.
Ah, ah.
No.
Unapaswa kuwa na pasteur wako quand même.
Quand même.
Sa mi pasteur wangu ni sa tulikuwa na Pastor John pale, alikuwa pasteur wangu et je le reconnais comme mon aîné, comme pasteur.
Alikuwa pasteur wako.
Kwenye en tout cas kwenye Pastor John iko, je dois mimi napaswa kushuka nasema iko pasteur wangu.
Ambaye unatufuata, unasikia hiyo swali.
Voilà. Alors, mie pasteur wangu pour le moment iko Pasteur Martin, Bruce Martin, iko mzungu.
Ndio. Bruce Martin.
Unaona? Maintenant anatupatia branche yenye tuko naongoza, manière yenye tuko naongoza yo leo siwezi kujiita pasteur.
Ndio.
Hapana, ouais. Puisque tuko naiongoza tunangoya sous ordre zake pour que atia sebo maintenant mwenye mimi nasema nasimamia French Fellowship njoo huyu.
Sous ordre zake, maprogramme na kila. Ndio huyu.
Kama itakuwa mi, alors là je dirais oh, je suis le pasteur de cette église.
Je suis pasteur. Okay, inanileta tena kwingine question ya kusema donc okake muko wawili, wewe na Pasteur Mika.
Non. Donc ouais. Mika, ouais.
Okake ikitombeke wanachagua Mika na we hauchaguliwi kuongozwa kwa mfano. Donc hautakuwa pasteur, utabakia tu vile tu. Utabakia tu Papa Donatien peke yake.
Bon, mimi nakuwa na maconviction zangu, eh.
Ndio.
Nakuwa na conviction zangu personnel. En tout cas, bengine ba serviteur bateza kunicomprendre mubaya.
Ndio.
Mi nakuwa convaincu que kumutumikia Mungu na kupanda mu ministère haiko nécessairement ukuwe tu pasteur titulaire mukanisa.
Ndio. Bas.
Jamais.
Naweza kupatia ma exemple, unasikia ba Reinhard Bonnke tulikuwa napokea kule Kongo, anakuya, tulikuwa nawaza iko pasteur kabambi huku, mais alikuwa seulement évangéliste mkanisa yake.
Ndio. Kumbe ni évangéliste.
Mais nous on est convaincu que non, pour que umtumikie Mungu upande mu ministère ukwe pasteur titulaire.
Imagine. Il faut que pasteur.
Mimi nasemaka fasi yote kwa mimi naweza fika, nikiingia tu mkanisa fulani, kama Mungu anajua niko na kitu ndani mwangu, mwele kanisa batanipatia tu huduma.
Basi. Ukwe tu huduma pale. Huduma. Yeah.
Mungu anaangaliaka kenye kiko ndani ya mtu.
Kenye kiko muweye.
Si tu as quelque chose en toi, Bangala wanasema kaza na eloko.
Yeah.
Soko za na eloko, Nzambe akomona ngo pe akobimisa ngo.
Loko. Yeah. Akomona vraiment.
Haiko mpaka tu ukuwe pasteur titulaire.
Na nafikiri ndo kitu yenyewe nasumbua watu, kwa sababu hapa nilikuwa na watu, mpatie pastor likes, mpatie likes, mpigie mahati, mpigie maemoji za roho za kufurahi, za moto, za nini, za kupiga makofi, mtumie kabisa pasteur, kwa sababu pasteur, kuna jambo naongea nasikia linanijenga.
Unaona? Ouais.
Hilo jambo linanijenga sana.
Ambo?
Na kila siku mimi napenda kuliuliza wachungaji, kwa nini wachungaji unakuta kwamba mtu anajiita mimi ni mchungaji na hana kanisa, lakini anajiita je suis pasteur.
Ouais.
Quelle sorte de pasteur?
Ouais.
Uko pasteur mais hauna hata église. Ok, on peut comprendre puisque iko pasteur juu ni nyumba yake saa zingine. Saa zingine vile anaobana sema iko pasteur.
Bo, na ingine ni sie ba fidèle na sie batu tu. Unaona mtu anabeba Biblia unamuita mara moja pasteur.
Unaanza muita pasteur.
Est-ce que kubeba Biblia maana kulisha kuwa pasteur?
C'est ça, c'est ça.
Non. Tunafo tuna comprendre nini ya pasteur?
Na c'est pourquoi uko nakuta madega zinafanyika, c'est pourquoi uko nakuta madega zinafanyika leo.
Ouais.
Watu wanafanya madega kisha anakuja kuambia je suis pasteur. Akishafanya dega inasalire tous les pasteurs.
Ouais.
Bo, kama sasa nyinyi pasteur, batu kama bale nyinyi eske mnakuwa na kuna manani fulani zenye mnakuwa mnaweza mnawachukulia watu kama wale wakifanya ili vitu kama zile, mnabagarde tu mu ministere na wanaendelea kufanya kazi.
Njoo. Bakufanya banajita.
Mtu anajiita pasteur na hana kanisa na unaendelea tu kumkaribisha kama wa pasteur, puisque j'ai vu beaucoup de déjà je suis pasteur fulani. Mais tu n'as pas de l'église, mais tu sais, tu parles que je suis pasteur fulani. Eh?
Okay.
Na nyinyi mkiingia mu ma communauté zenu na mnamkaribisha ke pasteur. Parce que mnakuwa mko na ushuhuda yake ama
Bo, iko Mungu atusaidie sana. Iko vitu vyenye tunapashwa kufanya vraiment attention sana mu ministère, mu makanisa. Haiko kila mtu anakuya anasema iko pasteur, ifaa kuchunguza ni kweli iko anaongoza kundi gani.
Ndio.
Surtout kama mtu anatokea fasi fulani, unatoka Uganda na mimi niko pasteur. Vraiment si uwe. Puisque unakuwa unafika uko pasteur, il faut unakuwa d'abord uko na kanisa yenye unaongoza. C'est le mot même pasteur. Unaona ile ma ministère tushakuwa na zi comprendre mubaya. Hatupendi kuingia mwele ma enseignement ile, mais ile ma ministère yote, même évangéliste, pasteur, docteur, apôtre, je sais pas, prophète, tushakuwa na zi comprendre mubaya sana.
Ndio.
Unasikia? Mais tunaomba tunarudia vraiment ku vraie signification ya parole de Dieu. Na mtu atakuwa anajita pasteur n'importe comment. C'est pourquoi je te dis mie personnellement sipendaki baniite pasteur. Hein? Pasteur, ni kweli, mais je préfère uniite mtumishi wa Mungu, serviteur de Dieu.
Ndio.
Niko serviteur de Dieu.
Kabisa.
Mais siku nitakuwa pasteur ndakuyaga hapa mimi nakwambia kwenda niita sasa pasteur.
Okay, vraiment.
Okay.
Juu nilikuwa najiuliza peut-être question, peut-être kama inaonekana kama watu wanakujaka mwele bodi yenu ya kanisa, inaonekana kama hamuombanaki madokima. Mtu akikuja anajipresente kama ni pasteur, hamwambiake okay, tupatie makarta zako tuone uko pasteur kwa, ama nakuya tu anasema niko pasteur, na mnamta mnamwagree mwele group yenu ya mapasteur.
Ba en tout cas mimi siyakutana na ile kwenye tuko natumika kwa Calvary Tembo anakuya tu anasema niko pasteur na tunamkamata tu hivi, hapana.
Na mnampatia kazi.
Si hatuyakutana na ile ka puisque tuko tuna pasteur ni nani Mika iko pale, iko pasteur depuis Congo, unasikia.
Okay. Ndio. Ndio.
En tout cas tuyakutanana na ile ka ya kuona mtu mwanakuya. En tout cas depuis Pastor John alitoka hatuyakutanana na ile ka. Même ça tulikuwa naye. En tout cas Pastor John, même ensemble on était vraiment, tulikuwa tunachunguza ile bitu sana. Hautakuya tu hivyo niko pasteur, tunapaswa kuchunguza naangalia alitokea wapi. Amweko nasema niko évangéliste, niko serviteur de Dieu, oui tunachunguza ukiopita.
Donc selo wewe una préféré bakuite tu papa Donatien,
Serviteur de Dieu peut-être, mtumishi wa Mungu.
serviteur de Dieu. Okay.
Unafahamu? Oui. Mais sikatale kama unaniita pasteur puisque ishakuwa unako kwenye wanaitaka inakuwa langage, donc un langage commun à tout le monde.
Ndio.
Banaona tu mtu mwanamtumikia Mungu iko pasteur.
Ni pasteur.
Hautaba bakataza juu si unanisalimiaga pasteur, eske mimi nakatalaka?
Kama mimi hivi watu wanakuwa basi Pasteur Baleke. Sasa hapana.
Unasema basi
Juu unafanana ile.
mais mu signification
No, déjà kazi yenye unafanya inakufananisha. Ile kazi yenye unafanya ndio inaisha kuqualifier déjà pale. Na sasa nilikuwa nataka kuuliza hivi Pasteur, mimi naona ni kama tutamaliza karibu sana.
Okay. Ndio.
Na nilikuwa nataka kuuliza hivi Pasteur. Changamoto gani ama challenges gani zenye umepitia katika huduma hii ya Mungu tangu ulianza kufanya hii huduma we kama we, changamoto gani depuis tuseme sasa depuis ulikubali kusema kwamba oyo ekoya je me décide de travailler pour Dieu, ma challenge gani, ma difficulté gani zenye ulishapitia ndani ukajua kweli hizi zinanifanya nitoke kanisa ama niache huduma ya Mungu?
Unaya kumtumikia Mungu, je vous assure, uko na ma challenge mingi. Ça il faut le dire.
Ndiyo.
Unaweza uliza batumishi yote, bapasteur yote hapa watakwambia ni juu usha sentir uko na ile appel, mais ile idée ya kuabandonner inakuyaka. Kuna sio unasema siniache tu, niko nakufia nini? Mais so unakumbuka ke haumtumikie mtu, huko unamtumikia Mungu, unarudia tena. Surtout les critiques. Sasa unasikia watu biko wanakucritiquer, eh?
Ndio. Ndio.
Unafundisha pourtant la vérité, mais unasikia watu biko wanakucritiquer huku.
Non, c'est parce que donc critique ni mojawapo ya changamoto ambazo zinaweza kufanya hata leo nasikia tu udépose tu vitu vya Mungu.
Najiuliza faire, una, eh? Ndio, ingekuwa hata critique mwa positif, mais négatif tona mtu iko anaenda kukutukana na kuvitu, parfois vitu vinye havina hata maana na kuchafula tu.
Anakuchafua tu bila raison, msingi tu sana.
J'ai toujours donné un exemple mule mKalvari Temple, fika wakati mwa niko na ubiri hivi, sasa tu Pastor John atanita niende ubiri, utasikia watu wanatoka.
Ndio.
Unaenda muuliza ulitoka, ya sipenda kusikiliza mahubiri ya ule. Unasikia? Unajiuliza, ni nini? Mimi nasema vibaya au bien nini?
Ni changamoto. Ni changamoto za huduma.
Mais comme inakuwa na courage, sasa mimi ndamfuata ule mtu, jani unatokaka sasa mimi nahubiri. Una hapa hapa hakuna hata kitu.
Hakuna raison yoyote.
Hata kupatia hata raison. Unasema ni nini? Unasikia?
Ni changamoto mtazamaji ambaye anatutazama, nafikiri ni changamoto kubwa ambazo zinawashika wachungaji.
Ouais.
Mojawapo anasema kwamba critique. Critique ni ile kusemwasemwa, watu wanakuongea ongea sana, yani hauna ubaya na mtu lakini anakuongea tu.
Ndio.
Na kuna kitu mwami napendaka, kuna papa mwami napendaka anasema kwamba watu wanaweza kukuchukia tu vile tu, marezo tu zenye hazina maana na kuchukia tu.
Ndio.
So hata Yesu mwenyewe alisema kwamba mtachukiwa dunia, mtachukiwa duniani, mtachukiwa, watawatesa, watafanya nini.
Ndio.
So donc mu mission zako za huduma ni parmi muma challenges zako zile unapitia ni mojawapo za Biblia, donc za kufikisha kwa hiyo unapaswa kufika ile nguvu.
Ndio, na njo inatupatiaka nguvu puisque ndio.
Sababu ule mwimbaji akaandika sehemu akasema aseme majaribu himiza msafiri mwendo.
Ndio. Njo inatupatiaka courage, inatupatia kuendelea puisque unayo ndugu Baleke, mu maisha haiko kila mtu njo atakupendaka.
Ndio. Ndio.
Puisqu'il y a des gens qui s'attendent que sana ubiri batu bamupigie mikono na bamupende. Hata unahubiri namna gani, hata unafanya wema namna gani, kutakuwa tu benye banakuchukia.
Ndio.
Yesu alienda akifanya mema, akihubiri, akifanya mema, mais balimuchukia. Au si tunawazaka ifo batu yote batupende, batupende, batupende. Bakupenda batakuwa na bakuchukia batakuchukia. Alors sasa tunafika sasa unayua ile hata benye banakuchukia amweke ulimkosea mtu. Puisque afe tunakuwa tena insensible kwa ile. Puisque en tant que serviteur de Dieu yafaa kuyua kuangalia kama ulimkosea mtu, ukuwe na ile humilité. Hata ni mtoto mdogo, mimi nasemaka ile hata mkanisa, mimi nikikukosea hata uko mtoto mdogo, niko prêt kukia kupiga magoti mbele yako kuomba msamaha.
Kuomba msamaha.
Lakini kama ni juu ya vérité tu yenye niko na prêcher, ushirike, upande, ushuke, ndaendelea kuhubiri neno la Mungu.
Usiposhiriko na kata tu. Yeah.
Hata kama utashirika, hata kama utanisema mubaya, kama itakuluma, puisque la vérité blesse, mais elle reste la vérité.
Yep. Yep. Yes. Neno la Mungu linakataka kuwili kabisa.
Na neno la Mungu iko sa mupanga, wanasema c'est un couteau à deux tranchants.
Ni upanga kabisa.
Donc kama iko na kukata, hata haupendi, tutaendelea kuhubiri neno la Mungu.
Ndio.
Mais kama mimi nakukosea, nunakuya ni convaincre que nilikukosea kabisa na mimi naona nikosa, je suis prêt. Nitapiga magoti na mimi nakuombea. Nashukuru tena kwa wenye biko wanatufuata.
Ndio.
Naona ndugu yangu Richard Adian Rich anakuwaka Australia, iko anatufuata.
Ndio.
Naona Bams Church joined, anakuwaka na Australia. No, siwe. Usiwe. Mimi naona Karamba Mwamini na wengine wote. Olivier Baraka Mulimbwa, merci pour nous suivre.
Ndio.
Tuko pamoja Olivier. Na Mungu, acha roho ya Mungu atuongoze leo.
Asante sana. Vraiment nashukuru sana kumpokea mtumishi wa Mungu. Na furahi sana kabisa kuwapata watumishi wa Mungu, na kweli niko najisikia kubarikiwa zaidi kuwapokea watumishi wa Mungu kwenye plateau yetu ya Swahili, Winnipeg Swahili TV. Unajua ni kitu ambacho tunahitaji, ni kitu ambacho watu wanahitaji ili wakuwa wanatufuata tukiwa hapa ndani ya nyumba ya ndani ya studio zetu. Tunaendelea kuangalia, unajua kwa hali na mali, tunaendelea kujitoa kwa hali na mali ili tuweze kuwasaidia wachungaji, tuweze kusaidia wewe Mkristo, tuweze kusaidia wewe mwinjilisti, tuweze kusaidia wewe na kila mtu. Mimi ninasema kwamba Winnipeg Swahili TV haiko ya gospel peke yake, me tunaongea pia vie sociale. Kama vile leo tulikuwa na ndugu boss ambaye alikuwa anazungumzia juu ya hali ya mzazi wa kike na mzazi wa kiume na mtoto, shughuli zake. Vraiment tuko tunasema kila mara jisikie kuwa huru. Wakati ambapo utaona ninakupigia simu, jisikie kuwa huru. Ni opportunité kubwa, peut-être siku nyingine hauwezi ipata, lakini tunataka tuwapatie hii chance.
Ndio.
Nani alikuwa anajua maisha ya Pasteur Donatien? Mimi personnellement sikuwahi kuijua. Nilikuwa namuona tu jambo papa pasteur, jambo papa pasteur, jambo papa pasteur. Lakini usikose kusahau kwamba, usisahau kwamba leo tumeambiwa kwamba huwezi kuwa pasteur kama huna kanisa. Unajiita pasteur mais hauna église. Unajiita pasteur hauna kundi. Qu'est-ce qu'un pasteur? Est-ce que un pasteur c'est bien lui qui n'a pas l'église? Non.
Tuko mawezi kuwa kondolo bila mchungaji.
C'est ça.
Unasikia, ifo kufuata ba pasteur tu.
So lazima tuelewe kama Mkristo usiite mtu pasteur wakati unajua haja kuongoza. Hiyo ndio tuko iko na tume na inaharibu huduma za watu.
Hapana, acha ni siku. Hapana haya kuongoza. Puisque mimi naweza kuwa unasema usiite mtu pasteur kama ya kuongoza, hapana.
Pa clarifier kidogo. Kama hana kundi la kuongoza.
Ah, peut-être c'est ça, puisque unaweza kuwa wewe, mi pasteur wangu sasa nilisema pasteur wangu mwana aniongoza leo iko Pastor Brice. Mais sitakatala wengine kama ni wa pasteur.
No, wengine ni wa pasteur.
Pasteur Kivi iko pasteur.
Ndo sijaongea mwa hiyo sense pasteur.
Unaona, okay.
Nimeongea mwa hii sense, mie nakuya nasema niko pasteur mimi. Unaona?
Ndio.
Sasa niko pasteur, unajua kanisa langu lenye mimi naongoza.
Okay.
Lakini Pasteur Theo ni pasteur kwa sababu ana kundi la Philadelphia.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio. Pasteur Kivi iko pasteur, iko na kundi lake.
Sasa ndio iko na IDM.
Ndio.
Unaona Pasteur Kisu iko na kanisa.
Ndio.
Ndio ba pasteur wetu tunajua. Ba pasteur Enge na sasa wale wengine wanakujaka tu wanasema niko pasteur na haiko pasteur.
Okay.
Donc cela veut dire anapasha kutafuta juu najua katika huduma mchungaji yoyote anapasha kuwa na kundi lake analoliongoza.
Okay. Ndio.
Kubali kuitwa evangelist kwa sababu evangelist yeye ni katembelea pote, hana kwenye iko.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kubali kuitwa zile zingine minister, lakini pasteur mimi naona kama hiyo huduma ya upastere bado tunaipandia. Juu kesho unakuta mtu ni mwimbaji, alishakuwa pasteur.
Ndio.
Lakini hana eglise. Mimi ni mwimbaji. Anakuwa tu mwimbaji lakini ashakuwa pasteur. Hana kanisa, hana udu, ni ile kuiba tu lakini ashakuwa pasteur. Mimi na quelquefois naona hivi haviko.
Wewe.
Peut-être siku moja tutakuwa na madeba, mimi ndaita watu hata pasteur batatu baine tukaya hapa.
Ndio.
Tuongee juu ya hiyo mapoint. Juu kwa vitu vingine wenye haviko wazi kabisa.
Boyafa kuya ministère yenye Mungu alikupatia. Unaona parfois il faut kunayua.
C'est ça. Hiyo ndio ningepasha
Na batu banaonaka kama uko mkanisa banaona gisi uko na fonctionner, fonctionnement yako gisi una fonctionner spirituellement, anaweza sema ah, huyu iko docteur, huyu iko prophète.
uko najitoa nini? Wanajua huyu.
Alors nawe peke parfois Mungu anaweza kunini yako.
Ukurevele.
Saa mie nikwambia, mimi nayua ministère Mungu alinipatia, hata siwezi kusema hapa. Unasikia? Alors unapaswa kuibakia, bon, ikwe kwanza secret yangu.
Hawezi kuisema. Ni parti ya ushuhuda yako pastor. Ni parti ya ushuhuda.
Unaweza kuyose antuka yenye Mungu aliniambia nifanye mkanisa yangu, eh?
Unajua itakuwa mzuri pia pastor. Itakuwa mzuri ukifanya ile ushuhuda yako, Juu kesho ikitokea Basi kuje sema huyu alikuwa hivi.
Unaona mimi nikwambia.
Hapana, kumbe bajue.
Okay, acha ndio.
Unaona, par exemple nilikuwa na Pastor Thomasone hapa. Tulizungumza naye, sio kama ulitufata.
Ndio.
Tulizungumza na Pastor Thomasone wa Dieu Miracle.
Ndio.
Alisema kwamba alionanaka, alipataka ujumbe kwamba anapashwa, wakati walikuwa kwa mkutano na mapastere wengine, bakakuwa wanauliza pastere, wewe ni pastere wa kanisa gani? Wewe ni pastere gani? Yeye ile wakati hakuwa na kanisa.
We.
Me alikuwa shakuwa deja na ujumbe kama atafungua kanisa.
Okay, ndio.
Unaona? Akaongea, me haikuwa rahisi watu kumuelewa kama alitoka ku Calvary kwenda kuanza eglise nyingine. Haikuwa rahisi.
Ndio.
Na ndio nilikuwa nasema kwamba wakati kwamba tukiwa hapa deja unataka kuweka vitu wazi. Juu kesho Pastere Donatien, Papa Donatien, acha niseme vile ndio nataka.
Okay. Ndio.
Papa Donatien akienda kufungua kanisa, bajue kama no Papa Donatien ukifuata mazungumzo zake alisema kwamba Mungu alishamwambia kwamba atafungua kanisa yake.
Okay, ndio.
Unaona? Ili ukishaanza kanisa watu wasishtuke, watakuwa wameshajua.
Okay. Ndio.
Najua watu wengi wanaogopa pale juu wanajua watasema bule bombo. Kama inaweza kuwa ni save nani yako, ni parti yenye iko bien sécurisée kwako.
Okay.
Okay, sio lazima viongee.
Ah, no, haiko secret. Hakuna.
Na sio lazima viongee.
Ndio, mimi na remercier kwa Pastor Theo mwenye kuna nifuata.
Ndio.
Mimi naona dada Denise Dakimani. Naona pia dada Amina Luya Bashimbe na kusalimu dada. Naona pia batoto yangu kunyumba ene mko natufuata. En fait, kama ulisema ile, mimi nikwambia tout au début là, hein?
Asante sana.
En tout cas, siajisentiraka ile kitu ya kusema nifungule kanisa.
Tumikia Mungu. Okay.
Nilitoka nayo depuis Kampala. Mungu akunioneshaka kenda kuya kumtumikia kanisa.
Kufungua kanisa.
En tout cas, sa nikuwa Kampala, nikuwa mimi nasoma tu, nikuwa na bitu mbili, nikuwa naomba Mungu na alirealize avyo. Nikuwa naomba Mungu sa mimi nafika Kampala. Deuxièmement, unipatie pasteur mwenye atakubali nitumike naye.
Na yeye.
Atakubali nitumike naye. Deuxièmement, nifuate masomo ya Biblia, hata kama sitakuwa docteur en théologie ou je ne sais pas licencié à quoi, mais nifuate tu masomo ya Biblia yenye itani avancer tena mufasio yangu ya kucomprendre Biblia.
Daktari kwa ndio. Ndio.
Sa nilifika hapa, ntuka Mungu alinijibia.
Kavifanya.
Kwa hiyo nilikutanana na Pastor John akanifungulia mulango, et je vous assure que nilipata makomba sana na nini kwa Pastor John. Juu ya nini alinifungulia mulango? Kufuatana na watu wenye nilikuta hapa. Il a eu beaucoup des attaques. Batu kana namwambia juu ya nini huyu Papa Donatien ulimonaka amo nini? Puisque à ce moment benye tulikuwa tuna prêcher parole de Dieu ilikuwa ni tu mie na Pastor John. Na ilikuwa parmi, ilikuwa kanisa kubwa hapa WINNIPEG, haifai kukatala.
Yeah.
Puisque batu mingi walikuwa wanafikia hapa, walikuwa wanafikia mu Calvary Ese ndio.
Si wote tulifikia ndani, hata mimi nilifikia Calvary.
Na bila kudanganya, iko kila mtumishi ndio alikuwa anapashwa kuwa na ile desire ya kusema hata na mimi siku moja nipande kumazabao ya ile Calvary Tembo. Donc mais pendant au moins 7 ans tulitravailler mimi na Pastor John na mie tukwa kunapanda kuile mazabao. Et c'est pourquoi je vous dis que pour moi mimi naonaka Pastor John vraiment njo mwenye alituma leo kama mimi nakuwa mtumishi wa Mungu hapa ni Peg à cause de lui.
Vraiment.
Mais siyakuwaka na ile idea ya kusema nitaenda fungula kanisa. Puisque ile idea ya kwenda fungula kanisa ni kusema na mimi napenda nikuwe pasteur. Bon. Kama nitakuya kuongoza kanisa plus tard, puisque mimi naonaka siwezi secret yangu mimi nakwambia siwezi toka mKalvari Tembo ase niende nifungule kanisa. Ah, ah. Mungu alinituma, nishakuwa convaincu que Mungu alinituma niko Calvary Tembo, French Fellowship.
Uhudumia Calvary.
Na kwa neema ya Mungu, après le pasteur John kupartir, je crois aingi kuwaka nini kusema ni neema ya Mungu kanisa yenyewe inaendelea malgré les difficultés, mais French Fellowship est encore là.
Ndio.
Na kama itaishaka mie Mungu atanionyesha nitabakia tu Calvary Tembo. Siapendaka kuni mimi naonaka mkanisa iko namna famille, tu dois choisir une famille spirituelle à laquelle tu dois appartenir. Mimi nishaka choisir Calvary Tembo comme ma famille spirituelle ici à Winnipeg. Na batoto yangu bote biko na évoluer mu Calvary Tembo. Mungu anabafungulia milango na kwa na bawili leo biko ku collège biblique, biko suivi na nini na ni Calvary Tembo ndio nabafungulia milango
Ndio. Wasponsorize kwa.
kuba nini, donc kuba ma conseil, kubambia mufanye hivi mufanye hivi. Leo biko au moins na ma ouverture ku Ku Assemblée des Pentecôtistes du Canada.
Wow.
Ah, mi siwezi toka hivi hivi. Donc c'est pourquoi je te dis que idée yangu kusema niende fungula kanisa iko wake. Mimi naona Mungu alinitumaka nimtumikie Mungu et surtout surtout dans la prédication.
Haitafanya. Ndio.
Ile njo uliniuliza.
Mm.
Eh? Ile njo mimi najionaka dans la prédication surtout, puisque mimi naonaka ke yenye nakosa leo mu makanisa, puisque Biblia inasema mon peuple périt par manque de connaissance.
Mm. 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 De la connaissance.
Batu abafundishe tena kweli, unasikia kweli haiko tena mu makanisa, na batu abapende tena kweli juu haifundishi wake tena, banapenda tu kufundisha bitu vyenye bitaba, eh?
Mm.
Bitababembeleza babembeleze ubembeleze watu kusudi kanisa yale, mais la vérité on ne veut plus la prêcher, unaona. Na njo ile mimi naonaka bon, nikuwa humble kusema ile, mais sipendaki kubisema. Mimi najionaka Mungu njo nini alinipatia ile ya kufundisha neno la Mungu, unaona. Kama plus tard ataniambia ni konze gisi wanasemaka kokonza lingomba, okay, unaona, mais pour le moment c'est ça, unaona.
Mm-hmm. Mm. Wow.
Haiko vraiment kitu yangu kusukumana kusema na mimi mpaka nikuwe pasteur titulaire.
Vraiment.
Mimi nayowaka ata hauko pasteur titulaire, Mungu anaweza kukuélever.
Mm.
Unaona, mimi nasemaka parfois tunakimbiliaka huduma za watu wengine, donc les ministères des autres.
Mm.
Utaona mtu iko mwimbaji leo hapati élévation, anasema ah, labda nikakuwa prophète njo Mungu ataniélever.
Mm.
Anachange anakuwa prophète.
Ni hatari.
Kesho anakuwa prophète, anakuwa prophète, unasikia ah, mbona Mungu aniélever, anachange anasema anakuwa apôtre.
Apôtre
Oro nikupatie exemple ya Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke alikuwa anakuwa Afrique, alibakiaka évangéliste.
alibakia tu evangeliste mpaka jinsi anakuja ku Canada.
We, mwingine alikufa hapa Etats-Unis, nani?
Bill Graham.
Billy Graham.
Billy Graham.
Alianja depuis kama hatuyazaliwaka ta 1900 combien kala wana alikuwa kufa évangéliste mec élevé, alikuwa anakuwa reçu même par des présidents de la République.
Mm. Mm. Évangéliste tu. Président de la République vraiment.
Unaona? Oui, donc huduma yako, même toi un chanteur, Mungu anaweza kukuélever na unaenda dunia yote na ile huduma yako.
Mm.
Na mie mwele huduma yangu ya kumservir, kufundisha neno la Mungu, ou bien même en tant qu'évangéliste, Mungu anaweza kuélever kama unaifanya kabisa na kufuatana na neno la Mungu.
Mm. Mm.
C'est pourquoi j'insiste, misionake pourquoi nikimbilie tu kukuwa pasteur titulaire ou je ne sais pas, nifungulishe kanisa yangu.
Mm.
Haya kwa idée yangu. Mwenye iko na ile idée, okay, ni mzuri.
Ni mzuri.
Kama uko na idée na ufungulisha.
Kila mtu iko jinsi aliitwa. Na mimi naweza kuwa kama wewe pia.
Haupendi kufungulisha kanisa.
Na mimi sikuwaki pale kabisa. Na mimi nataka kukuambia mimi sikuwaki pale.
Okay.
Ya, mimi najisikia na mimi kutumikia Mungu.
Ndiyo.
Najisikia nifanye parti yangu yenye Mungu aliniita. Naweza pata ile nafasi nihubiri, naweza pata ile nafasi niimbe, lakini kusema kwamba pasteur niingize, nikuwe pasteur, nifungue kanisa yangu, vraiment na mimi naomba kwanza msamaha, naambia Mungu nisamee pale.
Ouais. Okay.
Ya, juu ni kama huduma yenyewe siwezi. Sio kusema kwamba siwezi iweza, lakini naonaga kama haiko yangu ile kabisa. Nitakuwa nitadanganya.
Ndiyo.
Ya, nitadanganya.
Okay.
So kwa hivyo ninataka pasteur uulize watu, uambie watu. Juu kuko ba pasteur wengine unakuta anakuambia hii kope ni mbaya, ninaweza itoka ndani. Unawashauri ya wale wa pasteur wanataka kutoka makazi, kuacha makazi za Mungu. Unawaambia.
Ah, ewana.
Mm.
Uko pasteur uko na mabrebis.
Mm.
Chuna baacha.
Mm.
One kama iko nini ile kosa mwaka bambi. Eh?
Mm.
Uko na brebis zako.
Ndio.
Et surtout kewenjo ulianja ile kanisa.
Ndio.
Unaanja kanisa unakuwa na mabrebis, kisha unakuwa unazitoroka unaenda.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama unafanya kazi ya shetani ile sasa. Mimi nawaza.
Ase hiyo ni kazi ya shetani.
We.
Uko na brebis watakimbia kimbia. Sasa lu akikuja atakula kula wote.
Hata bakula bote.
Wote wataisha.
We, vous voyez. Ce n'est pas facile.
Bo eske inaweza kuwa ni rezo kwa sababu mtu hajui vizio yake ama ni nini? Mtu kama alikuwa na kundi anataka kuikimbia kwa mfano, na wewe ni pastor unataka kuikimbia.
Peut-être ni ile raison yako nasema mtu anaenda mkitu bila kujua.
Mm.
Bon, iko enseignement, ah, je crois ni enseignement itapita dimanche nitaidonner juu ya ile.
Okay.
Mimi nasema motivation gani inakuleta mu ministère?
Mm.
Unasikia?
Mm.
Puisque ile njo yenyewe kuna kwa kusie ba serviteur de Dieu.
Mm.
Tu viens au ministère avec quelle motivation? Kama unakuya na motivation mu ministère yako, ukie upate pesa, upate gloire ya dunia, usie sikwe bakuite bishop, kisha unaanja kanisa yako, Une année, 2 ans, 3 ans, hauone kitu, haupate ni pesa, hauone gloire, hauone kitu nengi, utafanya nini?
Mm. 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 Hakuna tena keki inaingia.
Utaacha, puisque motivation yako ilikuwa kunini? Uwine munene mukazi ya Mungu.
Mpatie pastere like, mpatie pastere like.
Nini? Mais kama unakuwa motivé par les choses de Dieu, unasikia?
Mumpatie like zake kabisa pale.
Ni pana exemple ya nani? Ya Ancien Testament, Salomo, eh? Wakati Mungu alimuapparaître mudunia, alimuapparaître en songe, akamwambia Salomo, unilombe kitu gani kenye unataka.
Kenye unataka.
Ingekuwa kawele sa ungemlomba kani?
Lare.
Lare danger, eh?
Ningeambiwa nifanye tajiri wa dunia.
Hata labda mie saa na mie unipatie nyumba saa hii ya 0 kilometre ndio ziko na ozana.
Tena ya 0 kilometre. Tena kile ile zile za 1.5 milioni.
Unaona? Na gari ile ya kabambi.
Zile ziko na kila kitu.
Na ile gari ya kabambi.
Hata ungeshindwa hata kuchagua.
Unasikia? Salomo pouvait demander tout cela. Mimi ningeambie bana hapa bananichekaka hapo mwinipege bote bapate mazimu kwanza.
Ungekili. Pastere.
Mais Salomo ya kulomba ile alisema Mungu nipatie nini? Hekima.
Ndio.
Unanipatia kundi ya kuongoza.
Unipatie.
Unishanipatie kundi ya kuongoza, mimi naomba unipatie hekima nijue kuongoza. Ile yote na vingine vitakuya nyuma. Unaona? Hautachoka.
Ndio.
Mais wewe unaenda mu huduma avec deke na wote enda kuwa siue. Me tunanja kamata meme watu wenye biko bashapanda. Na mimi mpaka nikuwe sawa Reinhard Bonnke. Na mimi mpaka nikuwe sawa Benny Hinn. Na mimi oh no.
Na kila mtu yuko na nani yake.
Tumika yako na iko na grace yake, unaona.
Ndio, kila mtu yuko na wapele.
Kama Mungu atakuinua, Mungu anaweza kukuinua mema après des années. Unasikia? Kuinuliwa iko mkazi ya Mungu ni kweli na kuwaka. Mais quelle motivation yenye tuko nayo? Na njoo yenye unachokaka tu unaona nilikuwa nawaza ntami ndamtumikia Mungu mkanada mara moja nitakuwa CEO archbishop. Unaona havifiki alo unachoka. Mais kama unayake uko unamtumikia Mungu quel que soit le temps, unayake Mungu njo remunerateur wetu. Unasikia? Na kuko maneema mingi kumtumikia Mungu.
Ndugu mtazamaji, unaendelea kututazama, karibuni tunataka kufunga virago.
Ndi.
Lakini nataka kwanza tufate nataka tufate hii kaluanje kidogo. Baada ya kaluanje tutarudia.
Okay.
Usitoke, tutaenda kumalizia kumwisho mwisho. Fata kaluanje kenye tunaenda kukupigia, kisha fata tu hiyo luanje kisha baadaye. Karibu, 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 karibu tena, karibu tena, karibu.
Tunaendelea tena kualika kwa sababu kila kitu ambacho tunakifanya kinaenda kwa mpango wa Mungu.
Mm.
Kwa kila kitu ambacho tunakifanya kinaenda kwa mpango wa Mungu.
Mm.
Nataka tu nikualike tena nikisema kwamba Winnipeg Swahili TV bado iko na wewe.
Mm.
Na tumezungumza mengi na mchungaji, lakini nataka nikuambia kwamba saa zetu zinayoyoma, saa zetu ziko zinakimbia.
Mm.
Tungependa tukae hapa tuongee mengi, lakini the greater the test, the greater the testimony.
Mm.
So hatuwezi tarajia kuongea mengi zaidi. Najua kila mtu na ushuhuda wake na kila mtu na vitu ambavyo alivipitia, lakini Winnipeg Swahili TV iko hapa kuhost kila mtu.
Mm.
Nilisema ikiwa una biashara zako, nataka tukutangazie kwamba una biashara, tupigie simu tu. Tupigie simu kwa 204 8 9 8 6 9 4 4 6 0.
Mm.
Ya, tutakutangazia biashara yako. Na pia ikiwa ukiwa na habari ya msiba wa kilio nyumbani, na nashangaa tu kuna watu mnapata misiba na hamtatutumia tuwatangazie watu wajue. Tunashtuka tu watu wanasema kulikuwa kilio fasi fulani, kulikuwa na watu hawatajua. So ni mzuri zaidi mtutumie tuweze kuwapeperushia hizo habari na itakuwa ya maana zaidi. Na ikiwa bado naandaa harusi yako na vingine vyako vyote, tuambie, tutaambia watu wakuje wakusherekee.
Mm.
Tumia address yako, watu wakuje hapo ili waweze kujiunga na wewe.
Mm.
Kwa sababu mtu hufanywa na watu, ndio tunasemaka.
Mm.
Ikiwa hauna watu wala watu hawakujali, lakini kupitia Winnipeg Swahili TV wanaweza kukutembelea. Basi nimesema kwamba kinachokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na ninataka tu kukuambia jambo fulani mbele nimpatie mchungaji kumalizia kabisa, ama Papa Donatien kumalizia hii kipindi kwa maombi na kuongea vingine ambayo ataviongea. Nataka tu nikuambia kwamba Saturday ambayo inakuja ama Waswahili wanasema Jumamosi ambayo inakuja, tutakuwa tena na Papa Donatien hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Tutakuwa tukizungumza mambo tofauti. Hata kuja kama kuleta ushuhuda wake, kwa sababu tayari umepata ushuhuda wake, lakini atakuja hapa, tutakuwa na jambo ambalo tutalizungumzia kuhusu ulevi. Kuhusu ulevi, ivrognerie kwa wale ambao wanajua Kifaransa. Tutazungumzia kuhusu ulevi. Tutafungua laini kabisa. Tutafungua laini, itakuwa wazi. Utapiga simu uulize swali, kwa sababu tutaangalia eske Biblia inaruhusu ulevi, kwa sababu kuna watu ambao wanakunywa mapombe na bado wanaenda makanisa, na tunataka sasa tupate ukweli kabisa. Tulisema kwamba Winnipeg Swahili TV iko hapa kwa ajili ya kunyorosha kila kitu na kuweka ukweli kwa kila kitu. Usikose kutufuata Saturday saa kama na hizi masaa 2 za usiku, saa 2:30 pale tutakuwa tuko hewani kabisa. Wewe jipange na maswali zako, zitakuya kabisa kuhusu ulevi. Eske ulevi unaruhusiwa kanisani? Na ni mzuri, mimi nashukuru kwa sababu kwa experience zake, kama mlimfuata vizuri mtasikia kama alikuwa ndani. Kumbe hawezi kutudanganya kwa sababu ni kitu kenye alipita ndani. Vile atatuambia tutavijua. Wewe usinidanganye ikiwa unakunywa pombe yako vizuri. Lakini sasa hiyo Saturday jipange kabisa ili ukuje ufike pale uulize swali, uliza swali kabisa yenye iko critical, yenye itakusaidia kesho uokoke kupitia, sababu yeye amebadilika, kwa nini wewe usibadilike?
Mm. Mm. Mm.
Na ndio sababu nataka kuambia kwamba usibanduke, on Saturday tutakuwa na wewe.
Mm.
Na ratiba zingine za Winnipeg Swahili TV bado tungali na matatizo kidogo kidogo kwa watangazaji na pia kwa huduma ambazo tunaendelea kuzifanya.
Mm.
Ndio sababu unaona leo tunaweza kuwa, kesho tusipatikane, lakini tuko hewani kabisa.
Mm. Mm.
Tusipokuwa live tutakuachililia muziki, tutakuachililia habari ambazo zinaendelea. Tunatembea katika nchi mbalimbali. So usijali wakati ambapo hutatuona, lakini tutakuwa tuko live, tutakuburudisha, tutafanya nini. Hizo zote ni program za Winnipeg TV. Na niko naita watu kila siku mkuje, kuja muhubiri, kuja mfanye vipindi, kuja mfanye. Nashukuru Brother Boss kwa kazi mzuri ambayo anaendelea kufanya hapa Winnipeg Swahili TV. Na pia ninaendelea kuwashukuru wote, komite yote ya wenyewe wanahusika na Winnipeg Swahili TV kwenye WhatsApp. Vraiment nawashukuru kwa sababu mnaendelea kutufuata na mnaendelea kutusaidia ili TV hii iende mbele. Na bila kusahau journaliste wetu kutoka Kenya, tuko na journaliste wetu ambaye Imani iko Kenya pale Kakuma Refugee Camp. Pia tuko na ya Gloire kutoka Uvira, pale Uvira kabisa, zone ya Uvira yote tunaikuvurire na Winnipeg Swahili TV, na tunaendelea kukuachilia. Very soon tutakuwa tukikuletea mahubiri, tutakuwa tunakuletea vitu ambavyo vinatendeka Uvira live hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. So nataka kuambia kwamba usibanduke, tutakuwa pia kwa kipindi cha mchungaji na ushuhuda kutoka Uvira pia watakuwa hapa Bukavu, watakuwa hapa Kamanyola, watakuwa hapa Sange na kuteremka kote, tutakwenda kukuvriri na wale watumishi wote wale ambao wamefanya kazi, wale wazee wote ambao waliritaya.
Amen.
Tunataka tujue shuhuda zao, kwa sababu tuko tunapoteza wazee wengi ambao wanakuja kukufariki na walikuwa watu wa maana, hawakujulikana.
Amen.
Lakini Winnipeg Swahili TV inakwenda kucover everything, so ubakie tuned. Na pia ukitaka kufuata video hii utaipata YouTube baadaye, ukikuja enda YouTube utaipata pale.
Amen.
Endelea kuifuata, endelea kuiangalia, endelea kujifunza mashuhuda. Na pia Thursday ingine, Wednesday ingine tutakuwa tena na mwalimu wetu wa swali shule yetu ambayo tulikuwa nayo ya tuelimishe jamii. Tutakuwa naye tena hapa kwa ajili ya kuongea juu ya malezi, malezi mazuri na malezi mabaya kwa mzazi pia kwa watoto. Na pia tutakuwa Thursday ijayo tutakuwa pia na mchungaji mwingine tena ambaye mtamuona tena hapa tena. Tutaendelea, ikiwa mchungaji atakuwa na ushuhuda kubwa basi tutaifanya Thursday mbili, lakini ikiwa mchungaji atakuwa na ushuhuda kidogo basi tutaifanya Thursday moja. Tunaendelea kuwaita wachungaji, please, ukiona simu yangu ama ukiona mwaliko wangu usiukatae, kuja, jisikie huru, kuja uongee na watu, waambie, acha watu wakujue, na ndio ushuhuda mzuri.
Amen.
Wakati ushuhuda wako uko wazi, unaweza kujua jinsi utatembea na yule mchungaji, kwa sababu utajua alitoka wapi.
Amen.
Na hukujua kama Papa Donatien iko na plus ya 30 mkazi ya Mungu. Unaweza muona petete, unaweza kuwa ulisikiaga historia yake, alikuwaga mlevi, alikuwa hivi, na ukabakia na ile picha ya ulevi. Ili ndio sababu hata ukimuona anakuja anaongea unasema ule mlevi, lakini haujui historia yake. Kama vile shatuambia miaka 30 ya huduma, hiyo ni ya Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Miaka 30 ya huduma hapa duniani, unaona. So that means amejaribu tayari, big up, na tunamwombea Mungu afanye zaidi kushinda ile amefanya.
Amen.
Ndio Mungu atakuinua kwa njia nyingine tofauti. Pia na mimi wenu mchungaji, mchungaji nishaanza kujitabiria mchungaji na mimi basi asemaga aseme hakuna ulimi au telezake, maybe na mimi ndakuwa mchungaji.
Amen. Mchungaji ule pasteur. Okay.
Mniombee.
Amen.
Basi nakwenda kumpatia pastor atumalizie hii programu yetu kwa yale mawili matatu atawaambia, na pia kuwabariki na kutubariki pia hapa kwenye Winnipeg Swahili TV.
Okay. Ndiyo. Ndiyo.
Basi nataka kukuacha pale. Mungu akubariki.
Ndiyo. Nashukuru sana kwa wenye kunifuata.
Ndio.
Ferdinand Katumba, nasikia huko Windsor, huko tena Ottawa, unisamee. Naona presida wa Wakongomani Jacques-Claude Dianzenza, naona pia dada Kahindo Desange, Katembo Joseph Kirimula, naona pia Apotre Jerome Ludovico, asante kutufuata. Biko wa mingi wanduku, mimi nasema asante, tunamalizia hapa.
Ndio.
Leo tulikuwa na ushuhuda kuonesha kwenye nilianja na maisha yangu.
Ndio.
Mnajua Mungu alitutosha mbali na alitubariki sana. Sikusema yote, ningesema kusema yote gisi mambo tulipitia ndani ingeweza kukamata muda mrefu. Vraiment Mungu alituita kumtumikia. Haiko hapa njo tulianzia kazi ya Mungu, tulianzia Bukavu, tukafika hata Goma, Butembo, Kampala, kisha leo tunakuwa hapa Winnipeg. Na kama tunaendelea kumtumikia juu, tunajua niwapatia historia ya Jonas. Unaweza penda useme uache usimtumikie Mungu, lakini Mungu anajitahidi tu kukurudisha ukiyemtumikia.
Zizini kabisa.
Donc naenda kushukuru kwa watu walinisaidia sana katika parcours yangu. Ndaanjia kwa mtumishi Kefa na Pastor Theo, gisi tulikomala nabo, banajua gisi mambo tulipitia ndani katika huduma yetu.
Huko Kampala namshukuru Pastor Method, sikumuona mimi naye atafuata hiyo nini ule naye alitusaidia katika huduma hapa Winnipeg. Antuka mwenye mimi nashukuru wa kwanza sana ni Pastor John Salumu. Asema apenda kumuite John Salumu, anasema umuite Pastor John Salumu Kasongo.
Kasongo. Ndio.
Antuka njo mwenye alinimpokea mhuduma hapa, na kama leo mimi najulikana kama mtumishi wa Mungu hapa Winnipeg ni juu yake na mke wake. Lakini sitakosa kushukuru pia wengine wenye wanatusaidia sana katika mashauri. Kuna mtumishi Kisu iko sana, ananisaidia sana katika mashauri, katika huduma yangu.
Ndio. Ndio.
Na wengine wa pasteur Kivi, Pasteur Bahati na wengine siwezi kuwasema wote, na Pasteur Thomason, puisque ule kabisa namuonaka sawa iko petit frère wangu.
Ndio.
Watu mingi wanawazaka tuko naye kabila moya.
Oh.
En tout cas si atufuatake kabila, mais on est comme des frères, des petits frères. Nikifika kwake na akifika kwangu, nous sommes vraiment des frères, na tunasaidianaka sana katika mawazo. Na mimi nashukuru wengine watumishi wote wenye wako hapa Kampala, hapa Winnipeg. Mungu awabariki. Surtout nashukuru sana familia yangu. Mama Elizabeth, bibi yangu, kama nilisema, ma chérie que j'aime beaucoup, alinisoutenir sana mubitu mingi, tulipita mambo mingi tulipitia naye, hakuna mwanamke anaweza kusupporter. Ndio maana mimi nampendaka sana, puisqu'elle a supporté beaucoup de choses.
Ndio. Kabisa.
Nous avons connu la misère, le désert, tulipita mu désert naye, mais alivumilia, hakuacha.
Haipashi kuwa na waacha kabisa.
Na leo tunakuwa pamoja. Nashukuru pia watoto wangu wote wenye wako nyumbani na kunifuata. Na nashukuru wa membre yote ya kanisa ya French Fellowship, malgré les hauts et les bas, malgré tout ce qu'on dit, banaendelea kukua ferme kabisa, na tunajua Mungu atafungua milango.
Ndio.
Kama vile tulisema leo ilikuwa ni ushuhuda, lakini siku ya posho tutakuwa hapa kusema juu ya ulevi.
Ndio.
Iko mambo nilipitia ndani mie. Kama mimi nasemaka juu ya ulevi na mimi nakazianaka sana kwa ile, kuna watu mingi wananisikiaka mubaya. Mais c'est biblique, Biblia inakataza ulevi. Na watu mingi wanasema sasa tunahubiria juu ya ulevi, wanasema yeye anahubiria juu ya pombe. Non, nous ne prêchons pas contre la bière. Vraiment, ceux qui sont intelligents, je crois qu'ils me comprennent. Nous ne prêchons pas contre la bière, mais nous prêchons contre l'ivrognerie.
L'ivrognerie, vraiment.
Nous ne prêchons pas contre la nourriture, mais nous prêchons contre la gourmandise.
La gourmandise. Amen.
Alors, ceux qui sont intelligents, eux, ils comprennent.
Vraiment.
Puisque kuna kwaka wale watu, unayo kuku watu, unayake ulevi njo buroho ya pombe.
Tulipata hiyo question mchana.
Ulevi njo buroho ya pombe. Yuko watu wengine munaenda nabo mnakunywa pombe, mwenzake angali kuvere mbili, alishakuwa kuvere 20.
Tulipata hiyo question mchana.
Na kisha njo banabeba mfasi ya pombe. Buroho ya pombe. Njo vile. Na mimi nilikuwa kanele buroho. Kama si ya kunywa dibute, bani bebe kabisa nitembee hivi niko nenda anguka. Na vale njo banasikiaka mubaya sasa tunahubiri juu ya ulevi.
Ndio.
Anasema mubaya. Non, nous ne prêchons pas contre la bière, mais nous prêchons contre l'ivrognerie. Et si tu es ivrogne, mon cher ami, la Bible dit que les ivrognes et les impudiques et les autres.
Ah, pasteur, usimalizie.
Bon, tulitaka bisema hapa, tutakuya dimanche, samedi.
Usimalize pale. Tutamaliza samedi. Hiyo sasa mimi nataka samedi usikose samedi.
Ok, merci beaucoup. Ndio.
Naona pasteur Matendo Munywagi Isaac kutoka Brandon. Pia mchungaji Pastor Matendo kutoka Brandon, tunakusalimu. Very soon tunakuja Brandon. Tayari nakuja kukupiga interview.
Ouais.
Ili tukue na wewe Thursday hapa.
Ok.
Jiandae. Asante sana, tunashukuru.
En fait, tutaonana samedi et samedi itakuwa saa ngapi?
Ndio. Tutaanza puisque tunafikiria kwenda Brandon this weekend. Yeah, tutakuwa hapa jioni tu kama kawaida yetu.
Okay, hakuna shida.
Ma 20 pale tutakuwa pale.
Tutakuwa pale. Aye, vraiment tunapenda venyewe wanapenda débat, bebataita baite kusudi tuongee.
Ndio. Ndio.
Mais tunawapenda sana nyote mmetufuata. Mungu awabariki. Naenda kuomba.
Ndio.
Sijui kama kuna kitu kingine ya kusema puisque tunaenda maliza na maombi.
Sina kitu kingine kwangu, na washukuru wote watazamaji wa Winnipeg Swahili TV na wapenda sana, na nasema kweli Mungu awabariki kwa sababu mmekuwa mnatufuata, na muendelee kufuata tu video zetu, muendelee kuziangalia, muende ku Facebook, mziangalie ku page yetu ya Winnipeg Swahili TV. Usijiulize hii ni nini, enda tu andika pale juu Winnipeg Swahili TV, kisha angalia zile video zetu ziko pale. Pia endelea kutufuata kwenye YouTube Utazikuta hata hizi video tuko tunafanya saa hii utazipata YouTube leo leo. Utazipata pale, endelea kuziangalia pia subscribe. Ukitupatia subscribe yako, hiyo ndio tunahitaji. Ukiendelea kuziangalia zile video zetu, zielewe vizuri na upate, usizione tu kisha scroll. Tuangalie, tuchangie ile yenye utapesha kushare pia kwa wengine. Tunapata tuma video twa bure bure twa watu wanatumiana tumiana. Kwa nini usitume video kama hii kwa mwenzako ili uweze kumsaidia?
Ndiyo. Wewe.
Basi mimi kwangu nasema alamsik, sina mambo mengi ya kuzungumza, ila namwachia mchungaji atumalizie hii appointment ya Saturday.
Okay.
Usikose, andaa, utapiga simu.
Kitu yenye nilitaka kusema tuko na levée de dés. Merci Pastor Teo kunikumbusha. Samedi tuko na levée de dés.
Kuna swali imekuja hapa saa hii nasema hivi, aseme pombe ilishaka bafanya nini? Eseke ile tu njo zambi? Pombe haiko zambi, niko tayari kudeba. Asante sana, asante sana kwa huyu mwenye ameandika, yeye iko tayari kudeba samedi. Karibu sana, utapiga simu ili tuweze kuleta hiyo deba.
Hatukusema pombe ni zambi, bulevi njo zambi. Njo réponse mimi nampatia. Chakula haiko zambi, gourmandise iko zambi. Unasikia Papa Emmanuel Kabila?
Ni Emmanuel.
Ndio.
Ishaonekana.
Mwache buro ya pombe, benjako biko muvere mbili, oshakuwa muvere 10. Eh? Okay. Merci beaucoup, tunaenda kuomba. Mungu Baba, tunakushukuru wewe uliye hai, wewe Mungu wa maajabu Baba, unastahili kuabudiwa. Oh Dieu Tout-Puissant, toi qui as créé les cieux et la terre et tout ce qui s'y trouve, Papa. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tu es le maître des circonstances, Papa. Merci pour ta parole que tu nous as donnée, ô Dieu d'éternité. Merci pour ta grâce et pour ta bonté. Sois loué, sois adoré, sois exalté, Père Céleste. Oh Dieu Tout-Puissant, merci, Père Céleste, pour la protection que tu nous assures, Papa, pendant cette période de la pandémie. Oh Dieu Tout-Puissant, qui nous met dans la détresse. Merci, Papa, pour le frère Baleke qui nous a reçus à ce moment, Papa, pour tous ces matériels que tu protèges. Oh Dieu Tout-Puissant, acha hii studio Baba ikuwe moja itakayoleta Baba uamsho katika hii mji wa Winnipeg. E Mungu Baba, tunajua hautumike kwa bure Baba. Tu ne fais rien au hasard. Père, si tu nous as amenés ici, Papa, tu as un but pour tout ce que tu fais. Père, regarde ce matériel, Papa, la sagesse que tu donnes à Salomon Baleke, oh Dieu Tout-Puissant. Merci pour tout ce que tu fais dans la vie. Merci pour tous ceux qui nous ont écoutés, Papa. Nos frères qui sont en Australie, ceux qui nous ont écoutés à Ottawa, à Windsor, et même à Goma, Papa. J'ai vu une sœur de Goma qui nous a écoutés aussi. Oh Dieu Tout-Puissant, tu es avec eux, Papa. Tu ne les abandonnes pas. Nous amenons ta bénédiction sur toute personne qui a écouté cette maison et cette émission. Nous te rendons grâce, Papa, pour toutes choses. Au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen.
Amen.
Ok.
Basi tunashukuru. Nataka tu kusema hivi, kuko hii kwaya ambayo imetoka, hii kwaya ni kwaya ambayo mimi mwenyewe niliacha nafungua wakati nilikuwa Kakuma, Kenya kwa kambi, na hii kwaya inaitwa Gospel Band, iko pale Kakuma. Hawa watu walitoa klipe yao pastere na wanaimba vizuri sana.
Ok.
Ya, wanaimba vizuri kabisa, mimi nawapenda, lakini hawa watu wanahitaji msaada.
Ok.
Wako wanahitaji msaada kuwasaidia hawa watu wa Gospel Band. Endelea kuwa nafuata nyimbo zao pia, mi nazichezaka sana, na ndio sana nataka tena nikuachie kibwagizo chao kimoja, tukiendelea kukunja virago. Wasaidie, ukitaka kuwasaidia utaniita kwa simu, mimi nitajua jinsi nitakudirect uwasaidie hawa wa refugee ambao wako kukambi. Ya, unaweza ona wanavala BMA, ni wa refugee. Wanaweza kuwa unawaona mklipe wanangara kwa sababu ni clip, me ni wa refugee. Tuwasaidie wandugu. Si tushapata opportunity ya kukuja hapa, tuwasaidie hawa wandugu.
Amen.
Wafanye, wanahitaji piano, wanahitaji gitari za mzuri, wanahitaji vitu za binzi wanaweza fanya, wanahitaji pia kuingia mstudio juu ya deuxième album, wa promote. Ukitaka kuwasupport, just a little things yenye unaweza pata, niite, nitachukua, nitawatumia Kwa hiari yako. Mungu akubariki. Fata hiki kibwagizo chao wakati ambapo tuko tunaenda kumalizia tukikunja virago vyetu na kuenda. Basi Mungu awabariki, amani ya Yesu Kristo ibaki pamoja na nyinyi.
Amen.
Bye.
Bye. Uh-oh.
Ya uendelee tu kuifuata, wafuate kibwagizo chao ili waweze kusikia lile ambalo ile ngoma ambayo wataenda kuifuata. Neema ya Mungu iwe pamoja na nyinyi. Bye.
Olokotaki nga na potopoto Yesu, otomboli ngai ye, opesa ngai ntina na miso ya bato ebele. Ulilokota kwenye matope Yesu, ukanipandisha, ukanikalisha kula na wafalme. Ndio maana naringa nikisema kiburi changu. Oh Yesu.
Haja ya moyo wangu ni wewe Yesu, amani ya roho yangu ni wewe Yesu, ninapolia kwako haujawahi.